So nimekuwa na maswali mobo sana niuliza hapa hivi, kaa sijui watu kujaje States, niko na siwezi reply all the messages kwa wasee. Ni poa tu ni kama niseme acha ni make live moja alafu tubonge ndio kila mtu ajue, yani kwa kama overall, bala kukeep na message wasee one by one. Hiyo ni tedious kidogo. So mazee, kama una swali uliza. Kama hivi najua ni time weird. I'm gonna do live on Sundays, every Sunday from I think time ya Kenya ni kama 7, 8, 9, 10 hivi I think. Lakini leo nimeona tuacha nianze mapema ndio kama una swali uliza tujue tutajibuaje. Juu kuna watu wengi watakujua kujangaje hapa States nini nini. Mi mwenye personal ni coming hapa hivi na green card by the way, kama hujaijua. Green card ni program itwangaje ile ni US government you come up na system fulani hivi. If you want to live and work in America, unakuwa na hiyo nini, unakuwa na hiyo story ya umeona, unakam hapa hivi na immigrant visa. So iko na advantages zake. Kuja hapa hivi unaweza ingia chuo, unaweza enda kutafuta job, whatever you want to do. So ndio nasemaje, trucking msee anaweza anza direct after kufika States. Unaweza fika States, ukifika hapo unaweza anza trucking as soon as possible. Ni ile tu story ya unajua kuna license ya kawaida, hii license kama ya kudrive gari za kawaida, hiyo itwa kama class D. Hiyo iko regulated na state depending on which state you live in. Kama unaishi Minnesota, nimesahau kuzima lights. Acha nizime lights kidogo hapa hivi. Nimesahau kuzima lights. Zinakaa weird. Sawa, itakuwa poa hivyo. Hapa ndio man cave. I think ni poa sasa. So nini nasemaje, class D hiyo ni kama iko regulated na state. Lakini ukiingia mambo ya CDL hiyo ni federal level. So requirement ya kwanza yoga lazima ukuwe American citizen ama uko na permanent residency, which haitwanga green card. Hiyo ndio story ingine ya hiyo permanent residency ni green card. So kama huna hiyo inakuwa story mob sana, ni ngori kiasi. Sheng yangu ni ya, nimeambiwa sheng yangu ni ya millennium, so tukielewana ni poa. Nataka kucatch up na hii modern times. Niko mbali kidogo mimi naona. Ndio nyuma kidogo na time. So sheng yangu ni ya kitambo kidogo.
Study group. When the Black
Nataka kujua naweza angalia hapa aje poa kabisa. Sijaifanya live hivi before na TikTok, so ni kitu brand new kwangu. So maswali mtu duaje hata sijui. Nataka zikuje, acha nione kama itaingia na poa. So trucking hiyo ni kama ukuwa American citizen ama wewe uko na nini, uko na permanent residency, unachukua hiyo trucking juu ni federal, iwezi kuwa kitu ya state, a little bit different, si kaa nini ya kawaida. Lakini initially lazima ukuwe American citizen kwanza before uingie hizo story zote. Kama si American citizen, kuna vile inakuanga noma kidogo, naona ya kwa yani inakatia kiasi usikii. So ndio musema hivyo, lazima ukuwe American citizen. Kuna sasa ati waongee na agent aleta America, haikuangi hivyo hapa hivi. Unajua hapa hivi neighboring states ni Mexico, na Mexico kuna supply mob sana ya watu wa nini, watu wa itongaje, watu wa labor wako available. Hizi swali zinakaa mbio mbio. Hebu tuone kama ni in the beginning ilikuwa nani asemaje. So some comments live. Maureen asemaje, joined. DV inaweza kuwa iliisha bro ama nini? Nick Shiku, hapana, ijaisha. Ni ile story ya unajua hii gava iko sahii na run administration au prioritize immigrants, wako na ubaguzi kidogo. Unaona hiyo ndio story mob, wako na ubaguzi kidogo. So juu ubaguzi yao I make life inakuwa a little bit hard compared na wale watu wengine. That's the problem sasa. Unaona? Sijui za highlight aje zikuwe kubwa kabisa. Yakoga hivyo sasa. So iko yani our prioritize mambo ya migration sana kama watu wengine. So that being said, napata hawana haraka juu inajibrag. Si mnajua hiyo, sijui kama mnajua hiyo branding. Sometimes unajua kupata kama news ya US haiko shared all over the world the same way kama vitu zingine, au try kuhide ukweli juu nyie mjui. Like kama unaishi States unajua kuna gava zile zina prioritize immigrants na kuna zile prioritize immigrants. So unfortunately hii hawana haraka sana. Kama wewe umetoka South Africa na wewe ni mzungu ama Europe, haraka haraka. But kama wewe ni msee uko kama sisi.
Wanasema think about it kwanza. Unaona, mbona kitu ifunguki bana? Sijai jaribu hii before nikido live. But anyway, so ndio hiyo. So gani ingine green card nani kuna sijui naweza fanya hizi words kwa kubwa conversation. Na najua kufanya hizi vitu bana. So asemaje? Hiyo CDL kupata school unaenda from how long na utalipa how much? Huu ni Nicky Shiko. So CDL ni commercial driver's license. Hiyo take kama 4 weeks long. Ni kama unaanza 40 hours times 4. So hiyo inakuwa 60, 40 hours inakuwa 80, 160 hours. The first week una learn theory, ile tu ku understand signs za barabara, mali truck inafaa kuwa, juu truck you're gonna move a little bit slow because ni hapa, so na pounds, 80,000 pounds maximum load. So I'll prefer ukidrive, una drive on the right side. So drive opposite ya Kenya, the right side. Una keep the right lane, the slow lane. So the first week ni theory. The second week unaweza kuingia zile kama pre-trip, ile ujue tu ma functions za gari na kila kitu. Alafu right after that unaambiwa the second thing inakuwa once usha figure out hiyo story ya nini, story ya ile tu generally how the truck works, the next thing inakuwaga so unaanza sasa ile story ya inaitwaje, una drive technically, unakaa, yani unakaa kwa driver side, una drive, alafu kuna instructor on the passenger side akaambia, "Let's do this, go here," alafu nini, alafu una learn. The third week, the fourth week ushamaliza, alafu unaanza. Lakini hiyo ndio trucking tu, by the way. Hata kwa labda umedrive truck Kenya, uko na hiyo experience already, ukuja hapa hivi itabidi upate license ya hapa tena. But if you have prior experience, hiyo ni advantage kwako juu ushazoea hii story anyway, naona. Yani if you're a truck driver in Africa, ukuja hapa inakuwa much easier, hautakuwa na story mob sana. Sasawa Nicky Shiku. Alafu na nyingine, this guy is the best man, bro. I like how genuine your contents are. You are putting us on the game. Nimekuwa kidu hivyo the last 3 years, by the way, kama mjaijua. Ni vile iko YouTube, alafu moga na time. Hizi video mnaona ni vitu nimetry kuzi shorten up ndio zikuwe poa, lakini moga na do live every Sunday. So nimedo live kama video 100 since 2023. Nimeanza hii channel itwa Maisha States January 4th 2023. So next year, next itakuwa 3 years tangu nianze. The goal ilikuwa tu the same same kama the last video nimepost. Ilikuwa tu ile kuchanua wa sex. I mean, kuja hapa hivi sikuwa na information. Nilikuwa tu na wasemanga fly by the wire. Una figure out as you go. So basically nili make so many mistakes, bila uongo. So many mistakes. So huko unajua hizi vitu yani ile in advance uko na advantage kunishinda. Unaona sasa hivi inakuwa easier hivyo. You have more advantages than mimi. That's why it is, naona. So by the way, so semaje hiyo CDL kupata school unaenda for how long na utaipata how much? Okay, it depends mahali unaishi. Hizo kwa zina vary, by the way. Siwezi sema kama ati all of them in the same, but mi ile niliingia ilikuwa, I think hapa hivi locally ni kama naweza sema the first section, which is theory. Siku hizi organ kama, okay, mi naongea juu ile kama my wife alipata license 5 8 years ago, by the way. Mi nimeget license kama 15 years ago. So vile wife alidu, alianza na ni kama wanaidivide into three sections. So bala kwenda class for the theory, kama hauna time, maybe you're like we una do job, utafanya online classes. So what utapay 1500 in the beginning, I think it's 1500 the last time I checked, sijui, maybe may increase. Alafu utapewa access to the school's website so you can study at your own pace. Then the next 1500 itakuwa ile utakam kwa school physically, alafu uende kwa hizo ma pre-trip na hiyo driving. The third section ni kufundisha kudrive kwa highway basically. Nimelock kitu ina move na meza moja hapo ina move, nimeshinda nini hiyo. So hiyo ndio ina flow hivyo. Lakini so unaanza na the first part ni theory, second part ni ile tu familiarize na truck in general, alafu last part ni driving, actual driving. Alafu after that unaenda kwa any place itonga kama hizi maitonga DMV, Department of Motor Vehicle, jina mwingi zo, yani kama ni ile tu, sijui nitaje, ile government agency ina deal na issuing of licenses. Alafu utadu written test ile in the computer, alafu wakuuliza maswali, then utakuwa the more unauliza maswali una type, unasema okay, sawa sawa, unakubali.
So hiyo story yote itakuwa hivyo, alafu atakwambia, "This is what you do," naona, "This is what you don't do," alafu una flow hivyo hivyo pole pole mpaka ushikanishe. Sio ni swali poa, man, na struggle hapa hivi. Hii ni first time na do TikTok alone exclusive. More gonna do YouTube on the other side, so at least ile setup nimeizoea. Hii hapa bado I'm still new at it, naona. So nini ingine? Acha nione kama nimemiss swali lingine. Itwaje? Because ilikuwa nini? Ilikuwa hiyo CDL kupata shule unaenda how on, ndio hiyo, the same same. So nani hiyo CDL kupata shule for how long? Mambo nimemaliza anything. Mbona hizi swali zinakaa hivyo? Hebu tuone, turudi back to mambo. Bro, mimi nimetoka Jamu High School na tunajuana. Mi nilikuwa nimalizia high school lini? Sikuwa Jamu. Oh, hiyo ni poa. Sikuwa Jamu mimi. Ambia watu wa tap tap. Eh, sema niambia watu wa tap tap. Sijui inamaanisha nini. I'm really new at TikTok. Don't know what that means. Na figure out tu. Nilikuwa kidu YouTube for a while. Nimedo YouTube for a long time, maybe 7 years hivi. Lakini nilikuwa na I was progressively growing. Nikaona kumake tu video, kuvlog hiyo haina I make sense sana. Ni poa niseme wacha nikuwe more informational na educational. Juu kuna wase ni realize watu wengi wajuangi information. Una put out some video out there for the first time. Mwaga na accent ya American kidogo, so siniingilie, nimeishi hapa sana. Alafu ukishaka video unapata watu waelewi, yani questions zinakuwa very weird, like from hata uelewi kunaendaje, naona. So to be on the safe side, musema ni aje, ni poa ujue exactly how things flow, how things work. Alafu ukiamua sasa tuseme you want to make a decision, constantly uta make the right decision if you're aware, ka uko na hiyo information, unajua ni aje hiyo enda hivi na hivi na hivi. Naona acha nikae computer hapa, nitakuwa poa niangalie camera. So inakuwaga hivyo, so unapata ina work out hivyo poa kabisa. Ukisema, "Oh, what decision do I make?" Kama watu kujaje kusoma, kuna vitu kadhaa hapa hivi, yani kile nadu nafanya hivi, nda make exclusive videos za TikTok, ni explain vitu step by step, labda kwa playlist hivi, ndio kama una swali una refer to hiyo video, alafu unapata everything iko set, unaelewa. Nimedo hivyo the same thing on YouTube, nilikuwa driven na ma questions pia, lakini ilikuwa a little bit different. So Jerry asemaje? Sikia, green card haiko juu ya huyo governor wa New York Muslim inaitwaje, Mamdani Trump mbaya, ame muudhi Trump mbaya. Hiyo ni rumor, hiyo si story kweli, hiyo ni rumor tu. Can you drive international? Can you drive international? Jo, unamaanisha nini? Can you drive international? Kama mimi, I think license yangu iko only valid kama tuseme Canada, United States na Mexico, juu tuko na similar nini training na kila kitu. Yani kama unaishi North America, basically the same training ya American, Canada na Mexico is the same thing. So under the same setup, the same CDL, the same trucks, everything the same. Lakini kuenda outside Kenya, I mean, hapa North America, itabidi labda nikuwe na specific license ile ina cater for all those things kivyake, naona. So that's what I would say. Itakuwa ti exactly the same, itakuwa a little bit different. So what's your view on electric trucks as a trucker? Are EVs really of the future? I don't think so. Kusema kweli kabisa, I don't think so. Ni ile watu wako na hype hiyo story, lakini si practical. Kama mimi najua si practical, by the way. Juu hii truck lazima ui plug in. Unajua truck zikuwa pale nje kama sasa vile mimi kienda job mudu construction, by the way, kama hujui, kama unajua trucking yangu si ati ni hii ati ya kwenda masafa kama nani kituosis, mi mudu construction ni dump truck, so tuko local, so sometimes things happen, unapata msumari kwa taya iharibike, ukwame kwa barabara. Sahii ile tu ya ile the way the workflow ina exist, fuel is the best option. Hii kuplug in, uta plug in wapi? Kama limu paka kuna stima, so na plug in, napeleka truck home, naona hivyo. Unless uko na large fleet, kuna ile logistics ya hiyo story yote, unless ni kitu ile una deliver alafu unarudi point A to point B. But muaga all over town, naweza anzia hapa niende hapa, tuko road construction, tuko new building, tuko everywhere. Si practical sahi. Maybe ikue a version ya mbili ili kuwe engine ina produce electricity ikicharge battery on the fly, ile mild hybrid, kitu kaa hiyo. Lakini overall I don't see that coming up really quick. Alafu najua understand kuna vitu watu semaje, kama kuna kampuni kama mse anauza anataka ku market EV, atai market kama EV is the best thing ever. Kwa nini? Because ana hope. Musema hivi, If you see a company ile imeexist ikianza kuadvertise their product, au semaje ile sing ya Kiswahili, kibaya chajitembeza, kizuri chajiuza. So kama kitu ni poa, itabaiwa tu anyway, kutakuwa na any objection. But if there's a problem with some product, guess what? Itakuwa hard kuconvince wasee wainunue, juu inakuwa a little bit difficult kuifollow through. Sasa that's what I believe, by the way, personally. So EV sioni kama itaingiana. So kuna nani asemaje? Humble Africa, hey brother, kumbe wanafaa kudrive right hawa wa Midwest wana mambo, wanafaa kudrive right. Right ni wapi? East side. Oh yeah, yani inafaa recommended, unless ujua the only exception ya trucking ile unafaa kwenda, hata sijui kama kuna speed limit, sijui, ni wale suitanga super truckers, wale wase wago wana transport kama livestock, kama ng'ombe. Hey, hawa wase ukimbia vibaya. Gari yao technically ni kama Peterbilt, Kenworth, hizi matruck hizi big American trucks. So kila wafanya ni hivi, wana modify turbocharger. Ile turbocharger, sio kama turbocharger ni nini, ni ile system ina cool engine on the fly ikitumia exhaust system. So unapata engine yao inafaa kuwa 550 horsepower, wanabuy wana hiyo shimo ya turbo inakuwa big, ni kama wana modify. Unapata gari iko na 1000 horsepower. So kanyaga hivi, akiingia kwa highway, uzakimbishana na yeye, hata akuache, ako tu hapa na hapa na wewe, umeona? Au kimbia mbio sana juu ukikuwa na livestock hauna time ya kusimama. From the time unaipick lazima uende mpaka mahali unaenda kustop, juu au zicover na kila kitu. Alafu mostly au travel usiku mpaka asubuhi. So hiyo ndio kuna exception. Ni kama waitanga farm license, sikumbuki hiyo license, but ni ile farm products wako na exception. Sisi wengine wote tuko under sheria vibaya sana. So lazima ukeep speed limit, ukeep safe, kwa sababu ukipata accident na truck inakuwa big deal compared to gari ya kawaida. Yani ile itakuwa catastrophic. Utamaliza wase wengi sana na truck than gari ndogo. That's why. So nini ingine hapa hivi nimeelewa? Na payment ya shule ni how much? Payment ya shule ni kama, it depends. Sasa kabla it depends, mi sisema, yani mimi nikispeed kwa 4500, 4500 US dollars, lakini sahii najua ni kama 6000. It depends, things have changed. Najua nyie same vile nimeget license 15 16 years ago, si juzi juzi. Nimekuwa hapa hivi for a while. Mi ni mzae bana, nasikia vile naongea Sheng ya sijui nilisema wasalma millennial. Mi ni mse wa kitambo bana, mi si mse Gen Z. Na watoi nimekabuda kabuda na watoi mkubwa wako 15 year old, so na watoi wabigi. So imesemaje shule? So what's your take on AI? AI ni kitu una embrace. Usifeel kama AI is coming to take over. Ni kitu una embrace. Unaangalia kama utumie AI as much as possible. Yani seme kama nado video, nitakudu kama hizo mashorts ni AI. Una load video moja mrefu, ina chop chop, ina kama captions, alafu inakwambia this is good, nasema no, I don't like that, alafu na nini tena. AI ni kama vile semaje, in the 1980s na 90s when there was a computer boom, 2000, AI ni kitu uta embrace, uta work hand in hand, kwa sababu I don't think a machine can replace human beings, na at the same time you need the human beings input ku create your machine do job. Naona AI lazima we build, uipatie data, yeah, to work with. So ni kama tu it gives you what you give it. Machine learning, si ndio hivyo? So iwezi replace kila kitu. Information is power. Unajua huku Kenya si udhani ni do tu, kumbe it's for nasemaje? Si information is power. Unajua huku Kenya si udhani ni do tu, kumbe it's far much beyond. Ni kitu kaa hiyo, far much beyond. Sijui namaanisha nini exactly, but try to understand. What's your view on electric trucks as a trucker? Are EVs really the future? Hiyo nimeisoma already ama? Alafu uko guaranteed ukimaliza chuo na upate CDL utapata job. Believe me, kama uko shule, sema kama ni 4 weeks, hata wiki ya kwanza, cheza nini, wiki ya kwanza marecruiter wamekam kwa visit, "Hey, how you doing? My name is Jack." Natumia jina kaa kawaida. "My name is Jack. I'm with Swift Transportation. I was just wondering if you want to come work for us when you graduate. I know this is your first week, but we're a big company." Anakupitch hata before umalize chuo. "But yeah, this is my card. If you have any information, just give me a call." Anapatia, anakushake ile firm handshake. Yeah, "Call me, call me, I need you." CDL iko in very high demand.
Lakini do si kudrive munga na yangu ni bigger than driving, najua hivyo. Kama vile kile mi hufanya si ati kuna do in driving truck, ni progression. Ni ile uko na hiyo, kuna watu, kuna class ya ma truck driver itonga ile ma owner operator. Una buy truck yako alafu una rent bila independent of a fleet. So ni kama you're a small fleet, labda una gari moja, una gari mbili, owners, naona juu hii truck, yani hiyo business ya trucking sometimes iko so demanding, a driver can't just do the job by themselves. Sometimes they need the owner to drive it ndio ikuwe more effective. That's unapata unalipwa more money because uko na more responsibility, especially ukibuy truck yako uko na maintenance. Kama na truck zangu, by the way, si moja, na truck zangu. So ni kama pretty much I'm not just a truck driver, I'm a business owner, I'm a self-employed, I'm a business owner, whichever that works, I don't know. Muskia self-employed ni ile you have one truck and you're running it yourself. Business owner ni ile you have a bunch of employees working for you. So more gonna both. Kama this year nimekuwa self-employed, last year niko na two drivers, so in a very mona ikoga hivyo. So what's your view? Nishamaliza. Nini ingine? Am I too fast or too slow? What's your view? So which camera are you using for your videos on YouTube? Ziko poa sana. Mutumia a couple of cameras, by the way. Kama sahii na record hii session natumia Sony FX2. Iko na lens gani? Sigma, hata sijui ni Sigma gani, something Sigma 16 to 30, ile ni wide angle kidogo. Mutumia full frame itwangaje, full frame cameras na kamera kadhaa. So because hiyo ndio kitu yangu, yani mostly background yangu ile on my free time ni kwa hivi, niko na record yanga wase kwa organizations before, so na hiyo background ya kurecord ma video. That's why yani maybe I look like I know what I'm doing. Sijui kama hii kamera iko too high ama too low, chini kama naweza adjust. Naona kama iko too high kidogo, hopefully itakuwa poa. Natumia back camera, naona. Acha nione kama itakuwa fiti, improve. Oh, a little bit higher. Sasa mutumia Sony environment. Niko na Sony FX2, niko na Sony A7 IV mbili, niko na Sony 6600, 66, 60, Sony 6600 mbili, hizo ni APS-C, alafu niko na EV10. Ni job, yani kitu ya side. I do like mudu photography, videography on the side. I succeed. Ni ile tu ukikam States alafu you're chasing your dream, hauna degree, you'll try out different things. No, utasema acha nijaribu hii, acha nijaribu ile, acha nijaribu hii. Kama unaona na DJ, angalia, ukiangalia hapa nyuma niko na DJ system, a whole system kwa hao. Hii ni unfulfilled dreams. Naona niko na, ukiangalia hapa nyuma kuna maspika, kuna mixer pale, naona kuna speaker hapa hivi inaitwa QSC na everything iko hapa hivi. Hapa ni nini, man cave. So mutumia nini, so na hivyo natumianga nini. Oh, hii ni bike yangu, kuna bike pia. Ah, muda mtu kila kitu hapa sasa. Hapa ni kama watu hiyo kujangi hapa ni kale space yangu tu ile wameniwachia kwa hao mzima. So mutumia Sony cameras kwa vitu zingine most, alafu the general aspect kama nikidrive truck natumianga GoPro, DJI, itongaje Action 5, alafu DJI Osmo Pocket 3. Niko na mbili hizo. Kamera kadhaa, yani ni kitu ni fun. Very expensive hobby, but sometimes that's why unaona yani itonga self care. Nikisema if I need something because I work so hard, nanunua tu, unaona kitu kaa hiyo. So nini asemaje? Happy Thanksgiving. Huyu nani? Wanja Maina, happy Thanksgiving to you. So haya, uko live hata Wednesday? Niko off leo. Leo holiday, kesho. Kesho ni holiday, kesho ni Thanksgiving. So niko sasa nashangaa. Nimeangalia I've been texting back and forth, nikaona acha niingie live nisaidie wasee na ma question juu wasee wanauliza maswali mingi. I'm getting the same questions over and over again. Nikaona so the best thing ni ile niseme wacha nifanye live alafu tuanswer hizo ma questions on the live na irecord pia. So if you miss this, naipost wapi? Kwa TikTok sijui, I don't know. We'll figure out how that works out. Na irecord pia. Napenda kurecord sana juu when you record something you're doing, you don't have to do it again kwa sababu kuna hiyo recording. So semaje, free in our state. What's free in your state? CDL? Oh, that's really good kama ni free. Peterbilt or Kenworth? None, none of the above. Spendi Peterbilt na spendi Kenworth. Ni kama kuwa na tuseme hivi. Okay, mi na gari yangu ni Audi. Mu drive Audi. Audi ndio gari yangu. So kuna Mercedes Benz, kuna BMW na Audi. Sawa. So in terms of longevity, suppose kusema nakubuy Mercedes. Mercedes is a really nice car, very comfortable.
Overall, yani overall ile from this and this and this, yani kusema ile kupatia 0 to 10, Mercedes ina check inakuwa 7777 on every category. Ukam kwa BMW iko na comfort, iko na all the, but Mercedes iko slightly ahead ya BMW. But BMW, they're very powerful machine yao. So Audi ni sweet spot ile, it's not so powerful, it's not so sloppy, it's just right. Alafu kuna ile durability, haiharibiki ovyo ovyo, especially if you're driving it yourself. So same thing na truck. So one of my favorite truck, number one truck kwa business ni Freightliner. Kwa nini? Because Freightliner ni kama Toyota ya truck, iko everywhere and anytime you can get a Freightliner. Kwa nini? Iko kuna jina moja tumeka hapa inaitwa, it's ubiquitous, iko everywhere. So if something goes wrong na kuna Freightliner, you can have it fix it, you can fix it overnight na kesho uko job. Lakini Peterbilt na Kenworth, hizo ni premium trucks. Zile ukinunua ile, kuna brand kadhaa. Kuna ile sema kusema kama I think ya Peterbilt ni Kenworth ni W900, alafu Peterbilt ni 379 ama 3, akumbuki kaa hiyo figure. Siku hizi ni 5, wamechange, wame upgrade. So I believe in Volvo na Freightliner kwa fleet. But if I just want to have fun, then Kenworth na, yep, that's where it comes in. If it's just about luxury. But if it's just about making money na efficiency na maintenance, Freightliner number one. Volvo number two close if I'm driving the truck myself. That's what truck yangu ya nini, dump truck ni Volvo. Volvo iko ni kama if you've driven a Volvo car, the Volvo truck is the same kabisa. Ni kama una drive gari ndogo, yani iko very easy. Gear iko hapa, wiper, you don't reach out to reach anything. I think Peterbilt na Kenworth wameanza catch up na hiyo story ya driver friendly. And when you're driving, kama mimi nitakusikiza radio, radio iko kwa steering wheel. Naona hapa tu kwa steering wheel, si lazima big deal. Yani ni kama una drive gari ndogo, ile aitanga creature comforts ziko hapo hivyo available kwako. Freightliner ni chuma ngumu, iko na gear hapa, iko na mabuttons pale, iko na manual gauges, ile old school. But hizi mpya siku hizi zina screen, kwa sababu there are so many things ile una monitor vitu mob, temperature nini, they can't fit on the screen anymore. So now you need like an iPad, pages hizo vitu, kuna so many controls. But mi ni mse wa Freightliner number one, Volvo number two. International zero, I don't care about it anymore. So kama ni premium, I think nita prefer Kenworth first before nichukue Peterbilt. I have my own reasons, sijui kwa nini Kenworth muone inakaa poa kidogo. Though Kenworth na Peterbilt are from the same company, by the way, if you didn't know. Same company, different brands. Sawa, so niko na multiple trucks parked without loads, insurance and drivers. Oh, hiyo ni unfortunate, by the way. Nini, economy imeenda chini kidogo. Unajua history ya tariffs ina slow. Imagine tulikuwa na COVID shutdown ika disrupt supply chain, alafu ika delay, alafu ika come back, economy was picking up, then tukachange administration. The new administration, I prioritize current problems more, believe hivyo. Wako na ile problems zilikuwa applicable 10 years ago, so they're trying to like, alafu wako na base yao, so they're trying to fulfill things that were appropriate 10 years ago. Mi na believe hivyo, in my own opinion. I could be totally wrong, but I think that's what I believe. I'll prioritize the needs that we need right now. They're not prioritizing that. So that's what I would say, my own opinion, kwa sababu ma truck driver si ndio lifeline ya economy, naona? So ukitusahau inakuwa mbaya kidogo. So nini ingine nimesahau hapa hivi? Hizi comments na come, I can't even, naweza duaje sasa? Nikiclick itadu nini? Ah, ah, sijui. I'm new to his story, I'm new. Setup yangu ya YouTube nime master, lakini hii wacha tuanze from the bottom up. Asemaje? Kuna Kim asemaje? "Hi, there is a question. How is the CNA jobs over there and how much do they earn?" Mambo ya nursing ni big deal Minnesota, by the way. Big deal hapa ni Minnesota, by the way. Mi naishi Minnesota because the reason why ni ile Minnesota has the best summers, hands down, the whole country. The best summers ni Minnesota kwa sababu it's so cold in the winter, alafu in summer inakuwa mildly warm. Sawa? So wale watu wameretire, retirement community, I'll move back to Minnesota in May, June, July, August, September, October, November. November wanarudi back to Florida ama Texas ama Arizona, the hot places. Arizona temperature ni kama inakuwa sijui ni Sijui figure ya Celsius ni nini, but Fahrenheit ni 100 and something plus. So inakuwa too hot, una run AC the whole day, you can't even walk. Minnesota tuko cool and nice, tuko tu pale, yani temperature. So we are really cold in the winter, but we are mildly warm in the summer. So ni place iko very livable. So pata wase wengi wakiretire wako na two homes, ya winter homes huko down south, summer homes in Minnesota. So ukuwa na kaa uko na group home ama something, iko always busy. Naona utakuwa sawa kabisa. Mwona hivyo. So the best summers are in Michigan. Yes, anaweza sema hivyo pia, like, but mi sijaishi Michigan, so nasema tu Minnesota. 42 Celsius, imagine 42 Celsius kwa nini 1 1 110 ni, that's too hot. Naona hapa amesema Cascadia all the way. Hata mi ni Cascadia, truck yangu ni Cascadia, Freightliner Cascadia, but ni day cab, ni day cab. So nimemiss question gani hapa hivi? Tena try kurudi juu. Did I miss anything? Zina come so fast. Semaje, hii season is very informative and insightful. Oh, hii session or session sasa ziko course wazazu walikuwa wanatunyima tusifanye kama plumbing, truck driving, CNA, cloth design. Jerry semaje, ziko courses wazazi walikuwa wanatunyima tusifanye. Plumbing ni mzuri. Truck driver si career, by the way. Nikaa yani truck driving si big deal ati ni career. Unaona hivyo, si ati nikaa career, ni ile una branch out. You don't really need a college education ama high school diploma, uko sawa. You can just ni truck driving ni kitu kama skill. Plumbing training kidogo ya 2 years, uko sawa. Vocational ni kazi za mkono they pay really well upper states because ni ile supply and demand. Wase wengi wako busy na do job. So kama plumbing, kuna nyumba ngapi hapa? Mingi sana, naona. So kuwa plumber utakuwa busy throughout na una charge a high rate because not everybody wants to do that. So hiyo job itakuwa, of course, itakuwa ni ile demand supply, itakuwa in high demand kama wewe ni plumber. Hiyo ndio story nasema hivyo. So mkuu ni aje? Njoo interstate tuende mpaka Amarillo, Texas. Calif Junior. I have kids, man. Kuna watoi na watoi wanne. Mi si I have four kids. Siwezi afford. Youngest ni 2 year old. So siwezi hata enda over the road. Nikienda labda ndapigiwa simu mpaka nirudi. Unaona? Ni ile napigiwa simu mpaka nirudi. So which state nasikia employment huko US inasumbua watu sana, but watu wako na biz wako stable. It depends what business, by the way. It depends what business. Kama mimi unajua nilisema hivi nilikuwa simshacheki story yangu, nimesema kidogo hapo hivyo. Nini, by the way, history yote iko YouTube. Ukienda YouTube muongea more. Yani before nianze kudo live, nilikuwa doing tu ma video, sit down, record the video, alafu na post. Alafu na come ku answer questions. The reason why nimeanza kuja live ni ile there are so many questions people ask which are similar. So ni ile nikibring hizo questions pamoja hivi nizi squeeze, I can answer six people in one minute. That's why. Lakini kuna videos kwa YouTube. Mujita hivi Maisha States, kama hii t-shirt imeandikwa Man Cave Talk. Huwezi iona, hii color ni different. Nataka kusample hizi ma t-shirt, ni kampuni ya wife aliamua kuniprint ya t-shirts. Naona. So happy Thanksgiving to you and your family. Which state are you in? Minnesota. Ziko courses? Okay, nishamaliza. Tuko poa, tuko up to date. Narudia hizo maswali. So a man first ka snow just dropped. Yeah, kuna snow leo, hata sijatoka nje. Why do you think I'm indoors? Siendi nje, by the way. Ndafanyia sijui kuna time saa ngapi sahi? 3. Naweza nini, naweza onyesha hiyo snow, hata sitaki kwenda nje. I don't want to. Mwaga na shida ya allergies ile zinanilemea. So any cold weather, hata a hint nanikatisia vibaya. But anyway, this is the place I live. Naona. Will you apply green card without location? Lazima ukuwe na location. I think green card, the most important things kwa green card ni hivi. Ile picha yako, ile mugshot, itongaje? Si, unatumia jina mbaya. Ile picha, kwa ile picha, ile exactly picha ndio the most important. Alafu number two ni country of eligibility. Ile is, does your country qualify for the green card program? Yes. Alafu number three, very important. Number one ni picha, number two, number three ni ile at least umemaliza high school education.
Alafu maybe number four ni hiyo $1 application fee. Maybe itakuwa four things. Ukiwa na hizo, that's it, una apply tu. That's what I mean. Ndi apply hivyo, nili apply yangu ilikuwa sijui 2005 ama 2006, kumbuki poa. Yani nimelose hiyo nini kidogo. Imekuwa, it's been so long since ni apply green card. But when nikam hapa hivi siku ya first na green card, nikuja kuunderstand umuhimu ya kuwa na green card. Unaingia States hivi na everything iko in place, una makaratasi, ita makaratasi, kuna kila kitu from day one, unaona? Live and work in America, hiyo ndio mambo ya green card. But kupata green card ni bahati bahati, si kitu ati ni guarantee, ni bahati. So muonge na wase wale wa kupata green card, walikujangaje hapa hivi juu it could be an option for you, uone kama hii kuingiana. Watu wengi kuja hapa kama student kusoma, bado kama kusoma kama student, meaning while you're studying lazima utafute njia ile itakukeep hapa longer, maybe upate job waku hire. But hiyo story ya kampuni kukuqualify ukuwe employee wao, it's very tricky sahii, imekuwa very selective. Kwanza hiyo administration wamesema hiyo fee ya kulipia employee ni sijui ni 100,000. Unless you're really worth it, wata think twice before kupatia kila kitu, umeona? Sasa semaje na jobs or business za wasichana in South kama Texas? Sijui kila kitu States. Mi naishi Minnesota. Texas mu nakutembea tu once in a while. Hata it's been a while since I've been in Texas. Lakini jobs ziko. Yani kile musema ni ile opportunity compared to Kenya, the way I left it na kile muskia, I could be 100% wrong, sijui. But ni ile hii place kuna more opportunity ya job than Kenya. Juu Kenya, kama uko na job Kenya na uko fiti na umeunderstand na una make do, uko sawa, that's it. Lakini mu understand hivi wase, yani majority ya Wakenya au wagani kama uko na hiyo story ya financial instability. So kuja place kama hii, knowing where you're coming from, itakuwa easier for you to work harder because una understand where you came from. Unaona hiyo the difference? Hiyo sasa ndio msema lazima ukuwe very keen, una understand exactly where you came from. Lakini kama uko story za yani hata sijui nisemeaje, you have to work hard. Unaona, mi kile ilifanya kaingia trucking ni ile one of my friends akana do trucking, alafu akaniambia, "Eh, hebu uko free kidogo?" Eh, akaniambia, "Napeleka truck yangu kwa shop kwa repair maintenance, si ukam unifuate kwa shop, ni drop off truck, alafu ni pick, unipatie ride kwenda home." Kaambia sawa. Alafu kumpick, akaniambia, "Oh, by the way, napitia kwa job hapa hivi nichukue check niende kuideposit juu kesho ni weekend." Ilikuwa Friday. Kamsho sasa sawa. So vile kupita hivi kumkamchukua, nikamfuata kwa shop, kamituko hivyo place naitwa Montrose. So on our way back, tukirudi, ilikuwa very interesting. Tukirudi juu alienda kapick check yake, akanitolea check, akaniambia, "Check ndio hii." Ilikuwa imeshikanishwa na pepa hivi, akakata, akaniambia, "Hii ndio check yangu ya wiki 2." Nikaangalia hiyo check hivi, ilikuwa sijui ni 7400 something. Nikamwambia, "Oh my goodness, una make this in 2 weeks?" Akasema ndio. Okay, mi nilikuwa very broke then, nilikuwa nimekam States, niko sijui few months old. From that day nikajua this thing was I get 7000 in 2 weeks, this is what I'm doing, meaning I'm gonna make 14,000 a month back then. Naona ilikuwa sijui ni kitambo sana, 2007, 14,000 a month. Na sikio 14,000 ilikuwa so much money kwangu. Sahii of course maybe ni 20 something, but ile inflation, adjust na inflation. Nikasema this is exactly what I'm gonna do, sababu mimi nisemaje, I had my own goals. Kila mtu akona priority different. So yangu ilikuwa very simple, nataka tu nikuwe na do, ile tu financial security, period. Ukiniambia sijui degree, I didn't have time for that. No. Nilikuwa nisha do job Kenya karibu sijui how many years na sijaenda anywhere. Kuja hapa States kama niko 28. So by the time ni stabilize really kuna do nilikuwa 36. So nilikuwa nachelewa, nilikuwa na hiyo anxiety. Kuna wase najua wengine wako 25 na wako na anxiety ya kusucceed. Naambia, "You guys still have time." No, sijali sana. So that's why. So asemaje, "I'll work with you as your video editor while you create content." Let's do it. I don't have the money to do that. So mu edit video zangu mwenyewe. If I get to that stage, ukiona Maisha States imekuwa a million subscribers, alafu then ndahire mtu. Sahii bado niko ile stage ile I'm building it. Muki yani mambo ya video mujipatia tu ile ni part time. It's part time, my hobby, kitu kaa hiyo, lakini mostly mu focus na business and I'm a parent too na watoi. So mambo ya video editor, I can't really afford you. I don't make that kind of money sahi unless iko na one, kwa sababu msikia uko na nini kama YouTube channel, when you have a million views approximately, depending on your CPM, was I get between 13,000 to 20,000 a month. That's a livable wage, actually more than livable wage. Musema if I get 7,000 a month, which is a lot of money, msishangae, I'm okay. 7,000 a month ama 6,000 a month niko okay. So ukinipatia 20,000 a month, that's like 3 months pay. Naona ndakuwa na vacation mapema. So sahii siwezi I'm not hiring an editor sahii. I can't afford it, it's too expensive. Nilijaribu 2023, ilikuwa very expensive to make videos. I was helping somebody too, lakini ilikama ikakuwa too expensive. Alafu I wasn't really using all those videos anyway. Nikaona labda it's not the right time. Ndio kitu moja ni ile, if you're going to invest in, if you hire an employee, unaangalia mambo ya productivity. Like if I hire somebody, don't just hire somebody for fun. Lazima uhire mtu ili kuna ile, yani you're gaining something from the new hire. Kama sasa nikihire dere, najua they are driving my truck, that means more money. Okay, maybe more expenses, because besides the regular truck expenses, niko na expenses moja, the biggest ni employee wages, lazima nimlipe. So sema, is it worth it? Nasema, wait a minute, that's extra income that I didn't have in the first place, so yes, it's worth it. So kiniambia nifanyie video and I can do it myself, I make any sense? I'll be losing money. No. So dollars ama shillings? Mi naongea juu ya dollars hapa hivi, ni dollars hapa. Tunaongea juu ya hii flag hapa, hii Maisha States, si hii hapa ni naongea juu ya dollar. Everything ni dollars. I don't think in shillings, by the way. Mu think na dollars. Everything muongea ni dollar, hakunanga shillings. I don't even know the shilling exchange rate. No, kabisa. Everything naongea ni dollar. So quick question, hiyo story ya shutdown, so mpaka lini? Shutdown imeisha, imeisha already. Iliisha beginning of this month, I think iliisha. But ni ile, I think wako try kuimplement hiyo $1 fee, lazima watu waende wa reprogram hiyo. I think it, I don't know, they're running a little bit too late. Unajua hii administration, I prioritize kurun government the way it's supposed to. Wana prioritize ku accomplish their agendas ile walikuwa nayo before, which some of them I don't agree with, but I'm free to disagree. But musema ile I don't have to voice them, najua tu na disagree juu pia mi niko na bias yangu. Kama musema ni poa green card ifunguliwe na isikuwe na hiyo $1, kwa sababu najua nini, because it's something mi si kama wale wase au ati kama kuna ngazi, uko na a ladder somewhere, this is how you got to the top. Ukishafika ile ufaulu, una pull ngazi from everybody, like you want to be the only person who succeeded. Mi sikuwagi na hiyo nini. Musema if I know something, I will share with everybody. Kwa nini? Ndio kila mtu akuwe na hiyo benefit of doubt, ajue, hey, kumbe ni hivyo. Alafu uone, is this my thing or not my thing? Kama ni kitu yako, una insist nayo, unakaa nayo, alafu you build your future. Sisema ati, ah, I won't tell you the tricks. Nakwambia kila kitu. Naona I'm open book, everything, even the things I'm not supposed to, nakwambia bado. Ni ile tu kile mujua nimeunderstand ile psychology ya binadamu. The first time you hear something kama ni life changing, auta implement immediately. It takes some time kuimplement vitu. Sometimes it takes you some time. Utasema, "Oh yeah, I'm procrastinating." Watu wengi kama ile, yani you get, okay, this is the formula, fanya hivi. Okay, the first is okay. Alafu unasema, you go back to your mind, you start wondering in your mind. The best way kufanya vitu ni ile you get a problem, tafuta solution immediately. Kama si yako, wachana naye. Naona sababu maswali mingi, you can ask questions until, sijui what's the expression, nasema you turn blue, but watu kwaga turn blue, but ukweli ni ile una execute. If you have a problem, wasemangaje, the one thing that makes people rich in this world ni ile the rich people hawanaga time ile, yani they value time au value time number one. Kwa nini? Kwa sababu time, kama hujaifikiria maisha yako yote, time is the most valuable asset even than money, because for you to make money you need time. Unaona hivyo? Straight up, you can lose money. Okay, I've lost money, by the way, so many times. I lost money this year, but as long as I have time, I can always make that money back. But uki lose time, iko more valuable, because once time ume lose, imeenda, imeenda. Suppose kama leo nilikuwa, I was 18 years and 2 months old, alafu ni procrastinate, ningoje 3 months from now, nitakuwa 18 and 5 months old. Nime lose your time. I will never get it back. I will never be 18 and 2 months ever again. So musema if you need to do something, afadhali uexecute hiyo kitu, seme, "I'm gonna do it anyway and fail." No, do it and fail than not do it at all. Mi nimefail so many times. Naona labda nitapost video, mtaona video nimepost ile the way process yangu kupata license. Nilifail the first time, nikafail the second time, nikafail the third time, the fourth time nika succeed.
So nilijua the value of being persistent na consistent. Uta fail so many times, but usiwache fail or lose hope, kwa sababu you have to get to the goal, si destination, by the way. Alafu kitu moja ni ile funny ni hivi: destination hainanga climax. The journey towards the goal ndio iko na so much fun, because you're so anxious, and the closer you get, the more anxious you get. Ukiachieve hiyo kitu, tuseme you've achieved your goal hivi, utaboeka within few seconds. No, you're looking forward to the birthday. Oh, birthday, alafu itakaa kupita. Yes, nini? So musema I prefer being in the journey long enough than getting to the destination. Have fun kwa journey. Hiyo ndio take yangu ya hii psychology yangu ya mind. Mu thinking hivyo all the time. Na embracing hii failure, alafu I prefer being in the journey than getting to the destination. Mwona hivyo? So unasema hivyo, so kusema ati, ah, mazee, watu overthink, una overthink, una overthink, you're wasting your time. Sema tu shut down your brain, alafu move on. Naweza sema explanation nimeka ku understand hiyo story ya how our brains works in psychology. Wife you try to explain here. Wife ana degree ya psychology, by the way, so try to explain ambia, ah, I'm too bored, I don't want to listen to you anymore. It's like I'm in a lecture. Sitaki hiyo story. So musema hivi: if you have a problem ahead of you, isolve immediately, like rich people. Boom, unamaliza, next, next thing. Sababu ukimalizana nayo, hata ukifail, try and fail than not try at all, sababu regret, it's worse than, sijui nisemeaje, regret ni mbaya. Naona sema tu nilitry nikashindwa. So I mean, I tried to be a DJ, sawa? DJ, angalia, how did I try to be a DJ? Niko na everything ya DJ hapa kwa hii room. Ni hizi speaker mnaona hapa nyuma hizi. Naona hizi ni QSC, I think ni QSC, nimesahau jina, 12.2 za up. Kuna subwoofer chini, kuna mixer, kuna microphone, kuna lights. I had everything ya DJ. Nikatry, anaambia, "Oh, Albo, we ni best yangu, so mbili mazee." Namsha msee, ndabeba equipment kwa place yako, venue, nizi set up. Hiyo ni one hour. Alafu nikichezea mziki ka 3 hours. Alafu ukishamaliza nitoke speaker zangu, another one hour. So how much is that? Kuna ile one hour ya kuja huko, 3 hours ya job, that's 5 hours. Alafu ni pesa mbili, meaning so mbili is like it's not even worth anything kwa speaker yangu. Nikiharibu microphone, I can't even buy a new one. No. Kwa sababu lazima ukue, yani every time kama wewe ni DJ, kama wewe ni mobile DJ, you go out there for a gig, the best way ni ile you're supposed to get enough money in case something happens to your equipment, you can replace it, ama you have enough orders, boom, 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 that every month in accumulate you make enough money. So musamanga standard rate yangu sahi, if these speakers leave my house to your venue, $3,000 US dollars kuanzia tu hapo hapo, because in equipment ya sijui, I don't even know, itakuwa maybe 15,000, 20,000, umeona? So and my time, hii ile I'll charge you for the renting the equipment and ile time ya kudj kama ni 3 hours. Ndio tumeelewana. If you can't do that, wacha zikae hapa kwa room yangu. I have fun when I want to have fun, hivyo tu, unaona? Na kwa straight up hivyo. So na learn kusolve problems hivi hivi. Usitegemea ati somebody else will come and help you. I don't think there's anybody in the world ule ako motivated to help you with your own problems. I'm yet to. Mi ni kabuda. Maybe my kids. Hata my kids ni temporary. Najua inaanzanga contract, wanazaliwa vrrr, 18, contract inaishi hapo. So hata kids, your kids ni contractual, unaona? Every relationship ni kama transaction in a way. Nobody atakusaidia ati I'm waiting for, ah, forget that. Jisaidie mwenyewe. Hata nirudi back to nini, nimerudi back to ebu mwaga caught up na history, kwa sababu hizi vitu nakwambia ni ile, this is how I think in my head every single day. This is how I solve my problems. Nasema hivi na hivi na hivi. Hii light is too bright, nabadilisha hii light. Naona nisha discover problem already. I'm gonna switch this light, iko too harsh, unaona, inachoma macho. So ni nini hapa nimesahau? Nini ingine? Hebu tuone. It's a weekend today. I see Mr. Albert. Yeah, ni weekend, by the way, ni weekend. Thanksgiving. No. Mary Ngati asema okay. MTN ni nini? MTN because it is a visiting visa. Si ati umekuja kukaa US so far 5 years utakuwa unaenda embassy. Leo kwani ni Sunday? Leo ni surprise tu, surprise tu. Nimeona swali zimekuwa mingi sana kwa nini, kwa inbox. Nikaona, oh my goodness, I can't really keep up with this. Mambo from Mombasa, poa poa kabisa. Hebu nipe invite bana. Manuel, siwezi kupatia invite. What am I gonna say? Oh, there's this guy called Emmanuel. I'm an Emmanuel. I just met him on TikTok, and I'm just trying to, it's Ndakukatia bure. Iwezi work. No. It's wishful thinking. Kuna process, kuna process. No. Jua process ni gani, ndakuexplainia vizuri kabisa. Kenyan men, papers or no papers in US, long term B, by the way, hii ni nini? Hii ni B1, 18 to 25 age, register for selective service. Yeah, they do that. Unaweza asema hivyo, Kenyan men, papers or no papers in US, long term, by the way, 18 to 35 age, register for selective service. Unaweza kurudia ni biashara gani unafanya? Mufanya trucking. Trucking yangu ni dump truck. Dump truck. I own my dump truck, by the way, paid in full. Sina deni ya mtu. Nimeilipa this year September. Nilibuy 2020 October, so nimeilipa September this year. Ilikuwa the last payment, ilikuwa 220,000 US dollars. Payment yangu ya every month ilikuwa almost 4000 a month. It's worth it, naona ilinipatia opportunity. But I have two trucks, so niko napatia dereva moja, I drive another one, hivyo hivyo. Meaning ukianza business iko successful, it might take you 3 to 4 to 5 years before uanze ku reap the fruits of your labor. Kama sasa hivi, because truck iko paid off, that's why I don't even have to work today, naona juu I don't owe anybody anything. As long as it's sitting, iko sawa. Hiyo ni mufanyanga trucking business. Alafu hata wife ana truck yake, ako na degree psychology. Ile akitafuta job, okay, she's going back to school for masters juu itakuwa more appropriate na masters, lakini at the moment ana drive truck pia yeye. Pia ana truck yake, nilimbuyia truck yake. Ndio hiyo income ni poa sana, naona ni poa sana yani for somebody who doesn't really have, kama una career unaanza anza, you're thinking about what to do, trucking is a good thing kuanzia, juu ukishaanza kushika do, mind inachangamka. Hii phone inakaa vibaya. Hata kama naweza inakaa weird, kuna too much space kwa kichwa. Hebu imemove. Hopefully iko fiti hivyo. Natumia phone, by the way, sijui ku plug in camera alafu ni nini. Though I'm recording this session too for future wale wase replay, if you want to watch it on replay. So unaweza kurudia biashara gani? Ndio hiyo basi. Kenyan men, hope sijamiss any question. Mambo from Mombasa, Mary Ngina, thanks. But huwezi kaa US more than 6 months. Yeah, kama uko na visit visa, unapewanga ile itongaje I-9, uko na only 6 months, alafu lazima you exit then come back, unaona? That's what my parents, my dad did that. My dad alikuja hapa for a few months, akarudi. So whenever we need him, ana travel, anakuja tu alafu akarudi. Eventually akasema, si nimekuwa raia, eh, nikamchangia status. Aliboeka, alikaboeka, akakaa hapa karibu 9 months. Ah, aliboeka sana, mi nimechoka bana. Nikamwambia, "Ngoja tulia." It was worth it, naona kamaliza na hiyo story. So nini ingine? Being in the journey, love that. Yeah, journey is more important than destination, kwa sababu destination ni kama inaisha, alafu unasema you have to come up with some new thing. So nini ingine? Kuna anything else? Tuniangalie. Follow the host. Ebu, how do you guys do childcare with your nature of work? Kemi, so mwaga hivi, hii ndio story moja. Mi kuna think ahead, by the way. When I was doing this green card and everything, I thought ahead. Number one ni hivi: kama ushakam States na kuna green card, ama ukam kama student kwa mtu ukapata makaratasi, uko sawa, you settle, bring your parents over, grandma and grandpa, unaona? So this is what I do. My mom and my dad aufanya job, wako na job, aufanya PM shift, like from 2 to 10, watu wawili. So afanyi place moja, but madheni ana drive, by the way, buda driving, madheni ana drive. So madhe you drop mbuyu job, alafu anaenda job baadaye. So my mom anaingia job 4, alichange jujuzi 4, ile convenient. So what my mom does ni ile you come kwa hao yetu asubuhi at 6, anachukua watoi na watoi watatu wala wako hapa, anapeleka na wadrop chuo. Ule mdogo anamrudisha kwa hao, anamrudisha home kwa hao home. Akimbring home, anamkaa naye mpaka 3, alafu anaenda anachukua watu wengine chuo, anawabring kwa hao yake, then anaingia job 4. So by 3 madhi anaishi na sis so by 3 my sister's daughter ametoka chuo, wanakaa wana hang out kidogo for an hour. Sisi tukimaliza job tunakaa tunachukua kwa hao. That's it, ina work out hivyo. But I'm paying my mom ile mambo ya kama for her time, ile mafuta namlipia, namsaidia na insurance ya gari yake, unaona? Mother alibuy brand new Toyota RAV4, brand new, spanking new kabisa, brand new. Nikamwambia, "You deserve it, chukua hiyo gari."
Najua the reason why alibuy because namsupporting, mu support mother. So musema if you making money, keep it within the family, itasaidia. That's how we do childcare. So mother hiyo nisaidia whenever she can, anasaidia. So kama sahii this week ako available, but ni holiday anyway, so tuko sawa, tunakaa hivyo. Juu nisipoenda job, I lose about 1400 a day. So musemaje, I'd rather pay somebody to watch my kids so I can have an opportunity of making 1400 a day. Naona job yetu hiyo ni gross income. So that's how we do childcare. Hebu nione kama kuna anything else. Wasemaje, Albo, can you, hebu turudi nyuma, ilikuwa nini? How do you guys do childcare? Okay, following the hosts. Semaje, kindly repeat the requirements you mentioned earlier za kuapply green card. Okay, green card ni hivi, picha, mtu piga picha ile itongaje 600 by 600 pixels, kitu kaa hiyo, ile ni kama square hivi of your face, square mugshot. Kind of makes sense, unaniona hivyo? Tumie nini, mupe na illustration. I don't have anything. Sijui niko na stuck na book, picha na book, naona book. So tumia hii book, angalia hivi, picha ndio hii, hivi hivi hivi. Hiyo picha ni very important. Ah, hii ni book poa by the way, inaitwaje? Musoma book sana by the way. Inaitwangaje hii book? Naisoma, inaitwa The Dummy's Guide to Starting Your Own Business. I love this book by the way. Iko straightforward. Anyway, achana nayo. Musoma book sana by the way. So ni hivi, picha ndio the most important. Ile photo ile 600 by 600 lazima ikuwe na white background, number one. Number two, country of eligibility. Hiyo utaangalia, utaconfirm kwa website. Kama we ni mseme we ni mtu wa Mexico na Mexico iko allowed this year, you're out already. Number three, lazima ukuwe na minimum education, high school, ulimaliza high school. Kama kumaliza high school, at least kuna 2 years training kwa vocational school, kama ulifanya plumbing, electrician. Three requirements. Ukimaliza three requirements, uko na high chances za ku move to the next stage. Alafu raffle inaendelea. So notification. Kuna wase au sema mimi ndamaliza mambo ya green card, I'm just gonna apply for the green card and I sit down and I do nothing for 9 months until the green card comes. Terrible mistake. Don't do that. No, no, don't do that, kwa sababu ni kama it's like where you want to be a millionaire, so unanunua, you're betting, you're gambling with your life. You're throwing the dice. Naona hivyo, you're gambling with your life. Juu green card si guarantee. There's no straight path ya kuja America na green card. Ni bahati. It's like you're throwing your dice. Apply, but work on other things. Kama una commitment, kama una watoto, you're young, musa watu wa young, when you're young mazee, we ni priceless. Your potential iko unlimited. You can do whatever you want. Kama mimi saa hii, kusema kweli kabisa, kama singekuwa na watoi saa hii niko Kenya as we speak. Kuna best yangu alishia last week already. Ushaenda Samabani already. Hata after this week hivi, after Thanksgiving, wase wanaishia wote, najua hivyo. December, January, February, Samabani, 3 months straight, naona Samabani. So that's what I would do. Unatoka hapa hivi unaenda Kenya 3 months, narudi hapa hivi March, so the spring imeanza tena. That's what I would do, by the way. Naona what would Albert do? Samabani. But because I have kids, they still have school, nimekwama. Alafu when sala wako off, nini, watoi wangu mostly hao wana they usually off May, June, July, August. Hiyo ndio summer break. But those are my busiest time ya kudo job. So musemaje, one day, hata si hivyo, I don't even want to go in summer. Summer is the best weather anyway. Nitakwendanga winter, ni cheat system. So that's what I would do. Unaona hivyo? So kindly repeat, ndio hiyo requirement: picha, country of eligibility na high school, minimum high school education. Kama una high school education, uza prove kuna 2 years, maybe Kenya Polytechnic, something, ile vocational training ya 2 years, alafu you've been doing that for a while. Inakuwa more complicated. Kama uko na high school, ina solve all the problems. Juu kuna kuzo fulani akuwahi maliza high school, mazi hiyo ni sumbua, hiyo ni bother kila saa. Mtu akumuapply, lakini hiyo ndio analose hiyo hivyo, alafu ajai rectify hiyo story, umeona? But hii ni ile you just trying your luck, you're doing the best you can. Si guarantee kupata green card. Mi nipata na bahati, I wasn't even thinking about it. Ilini surprise, by the way, ilini surprise tu. So ndio hiyo, so ndio requirement hiyo umezipata sasa. Barmasai K Collins. So nini ingine kuna? Albo, can you employ me as your truck driver because you have more than three trucks? Siwezi, I can't. Hussein Obama, kwa sababu My wife is driving her own truck, I'm driving my own truck, alafu truck moja imepoa. Hiyo imepark, nataka kuiuza, by the way, kwa sababu ni kama ni hasara. I'm spending like 2500 every month just paying for it na I produce, so it's about time it needs to go. I would like to keep it, lakini it's a good truck. Somebody else has a benefit than mimi. Then ni buy dump truck ingine baadaye, unaona hivyo, maybe sometime next year kama economy ita improve. But that's what we're doing right now. Siwezi kuhire sahii. I don't really have. Sahii nimekuwa self employed tena. Nime downgrade, nikuwa business owner, now I'm self employed. So nini ingine hapa? Tumemaliza. Oh, that's nice. Tumemaliza kila kitu. Oh, imerefresh. Bado tuone. Ilikuwa the last one, ilikuwa nini? Ilikuwa what about, ebu ngoja ngoja kidogo. Ilikuwa how can I apply for sponsorship ya masters since I'm done with the degree in Kenya? Anonymous ama nani? Ama nani? Anonymous. Siwezi jua hiyo story. Kuna one of my friends, jina yake ni Victor Ochieng. Alicoming kwa live yangu some time back. Victor Ochieng aliapply, alimaliza degree Kenya, alikuwa, think, I don't know where he was exactly. Alipata, alisema kuna scholarship fulani ya Mastercard ama kitu kaa hiyo, some scholarship aliapply to, by the way. Mi ukiuliza mimi, I'm the wrong person to do that. I wish so bad ile Victor ako so deep in his studies right now, nimwambia aanze YouTube channel. Mumu encourage, please, please mazee, ambia wase cheat code. So aliapply kwa sijui ni master, yani some mambo za scholarship most of the time hazikuwangi advertised everywhere, by the way. Ziko very specific. Unapata yani you need to have connections ujue which ziko available. Kuna so many scholarships, especially kama kuna undergrad, graduate, kwenda graduate, you can get a full scholarship. Kama Victor aliget full scholarship mpaka yani mpaka ile analipiwa mpaka yani 100% scholarship, naweza sema hivyo. Victor hata alibuy kamera yangu moja juu ni yeye ni journalist, so anadu ma documentaries. Nimemuuzia kamera, by the way, kamera yangu moja. Alisema, "I really need that right now." Akanunua yangu, nikampatia hapa ma extra things, by the way, na hiyo hutumia yani kama nini anadu, I think ni yani journalist, kitu kaa hiyo. So ziko available hizo, especially kama uko na degree, ziko available. Alafu kile mujua, education ya Kenya iko very well respected. Ile tu generality unaheshimu sana ni ya Kenya education, so you have nothing to lose. Tafuta hizo vitu. I don't know how to help you. I wish niko na hiyo information, but ni poa kusema ukweli. Somebody knows out there, si mimi though. But kile nasema ile tu, it's available, sawa? So ilikuwa nini? Zilifunguliwa green card? Sijui kama zimefunguliwa. I don't know bado. Naona Wajanu, pardon, please, do you still DJ? I don't. The last time nili DJ, I think ilikuwa last year March. Imagine. Muziwasha nazima, hata nizaziwasha sahii. Sikuwa na DJ, sina hiyo time. I mean, maybe nimekuwa more focused na video siku hizi, mudu more video than yani my main thing ni ku run business, kuenda job, ku raise my kids, alafu na ku edit video. That's it. And editing is very easy. Sina laptop hapa. Na niko kwa bed, mtu yeye amelala na edit. Mali nawachia, naendelea hivyo hivyo. It's very easy. Niko na workflow. Workflow yangu ni ile I make so many videos now that hata before nianze video, I know exactly how I'm gonna edit it. So inakuanga very easy. Nasema, ah, haraka haraka tunaanzia hapa, boom boom boom, malize. Kama hii na record sahii as we speak. I'm recording the whole session. So unajua kuna say I'll only do live na huku to invite, naambia, ah man, nimeirecord basi. Sasa iko wapi recording? Ndaipost YouTube, mtaiona. Muona hivyo. Labda leo, sijui kama ni leo. Kama ndamaliza leo, by the way. Iko hapa recording. So that's what I do. DJ si full time, ni hobby, by the way. I love music though. Oh, mupenda music vibaya sana. Unaona? Live has ended. Nifanya nini? So uliza maswali bana. Hello. Uli drop? Eh, nime drop bana. Unfortunately. Natumia simu iko na behind camera, nisahau kabisa. Should have been monitoring it. Lakini najaribu ku solve hii problem. Nimemiss questions mingi bana, niaje? Sawa, nimerudi basi. Hebu tuone kama kuna swali. Comments off. Kwani mbona inakataa? So niko hapo kwa immigration sponsorship. Oh, immigration sponsorship, nasema hivyo, immigration sponsorship. Hiyo ni lazima ukuwe raia kwanza. Inakuwa limited na watu kadhaa. Only a few people can do that. Si kila mtu. Umeona? Comments off. Kwa nini? What did I do? Moderation setting. Kumeendaje bana? Sioni. Buda, unani inspire sana. Niko kwa website.
Oh. So nashikashika simu hivi bana, mbona nakataka computer bana? Hii story inakuwaga hard sana. Nimeweza kudo TikTok kwa simu. Sijazoea story ya nini, story ya comp, it's new to me. Acha nitoke nje kwanza. Naangalia tu hapa nikiendelea. Man, I need kama tumie hii. Niweke simu hapa nione ma comment vile zinaenda. Nimedrop bana abruptly. So hope ndaione hapo hivyo. So naangalia hizo fomu. I can't help with that. Simu doni, I can help with that. So umesikia hapa hivyo semaje, somebody can help with that. How much can one make akikuja huko ndio aweze ku raise the money used kukuja majuu? Ah, hiyo ni possible by the way, hiyo ni possible. Kama una design ile usema you can actually go back alafu useme unakuja baadaye, utakuwa sawa sana by the way. Unaona, utakuwa sawa kabisa. That's not a problem. Afafanya nini kiingia live bana? Mbona inakataa kuingiana? Hebu tuone. Is it working now? Hii ni very new experience. Oh, sasa imerudi kwa comments, nimeona comments tena. So I'm back. Nimedrop kidogo bana. Poleni bana. I'm trying to figure this thing out. Ndai figure out tu. So nasikia nasema tu kweli, I'm being honest. Ile I figure things out. Kama sijui kitu, I'd rather try and fail than not try at all.
4:25 p.m.
Nini bana? Sijasema anything. Sasa hebu tuone sasa semaje, how much can one make akikuja huko ndio aweze ku raise the money used kukuja majuu? You will pay for it. Hiyo si shida by the way. Ah man, come on. Yani uta hustle vibaya. Yani you will pay everything. Whatever money you spend kukuja, utai pay off. I believe so. Unless uko you're not responsible enough with your money. But me, I believe you'll pay everything off. So wasemaje, as a MN resident, your kids have access to University of Manitoba, 7 hours drive from MSP. Yeah, but kusema kweli, I'm very selfish. I don't want my kids to be so far away from me. Tutaona tu parents thing. Mtu hata if possible wafanyie online, uko tu home kila siku. Okay, states ni green card pekee ama kuna other ways apart from shule? Kuna yani iko ni gava ina control hiyo story. So wewe sema ati green card ni ile legal way ya kuja hapa. As a student utakuwa na 5 years ya kukaa hapa hivi. Utaanza musema hivi, yani as a student, kwa sababu lazima upate mtu, kama tuseme uko na relationship na mtu raia alafu muoane, anaweza kusponsor ndio kuwe naturalized citizen. Ka ukidate mtu American, kama mimi wife yangu ni American, ni wa hapa hivi, lakini I didn't really need her. Tukimeet nilikuwa raia already, naona. So mtu sema ati, oh, you married her for papers. So mimi it's a good example. Tafuta mtu raia wa hapa hivi, muoane. Mkishaoana mtakuwa sawa. That's what you need to do. Tafuta tu raia wa hapa hivi alafu muoane, utakuwa sawa hivyo, unaona. So nini ingine? As a Minnesota resident, Starbucks ya green card application. Starbucks ya green card application, isielewi nini. Juzi niliangalia story ya venye ulikam majuu, so good, venye ulikuwa umevaa jezi ya purple na NFL. Yeah, hiyo niko na hiyo jazi bado. Ni ya hiyo player aitwa Adrian Peterson. I don't think ana play football anymore. That's one of the longest kitu nimekeep hiyo jazi juu muiva tu during the season. It has very good material. Nimekaa naye kaa 14 years or 15 years hivi hiyo jazi. Hata there's more videos coming. Nime get old videos ndazi edit alafu nizipost tena. Hiyo story ijaisha. I have more information. Ndatry kuzimake zile mu making long format videos by the way. Kama hujaijua, I make long format, 1 hour, 2 hours, 3 hour video. So niliambiwa tu it's good kuzicut either zikuwe small pieces ndio wasee zikuwe at least consumable, easy to consume. But I was fighting that for a long time, but sasa nimeona it's very productive juu si kila mtu ana hiyo time ya kuwatch vitu 1 hour. I do, I'm watching podcast peke yake. Umeona kama one of my local best podcasts ni Iko Nini Podcast. Mu catch up na Iko Nini karibu kila siku, I mean every week, at least every week. Nasikiza, na watch, nasikiza ama nasikiza pia saa zingine tu kama siwezi watch. So juzi niliangukia story yako venye ulikam majuu, so good, venye ulikuwa, oh, nimeshaisema Muthoni G Ishafunguliwa. So green card imefunguliwa ama wasemaje? Imefunguliwa leo? Sijui. Green card imefunguliwa? Naweza check ni confirm. Sometimes more surprise iko hapa, sijaangalia. So DV lottery imefunguliwa. Imefunguliwa. That's good then. That's really good then. Kwa hivyo wamenisikiza, hebu tuone. Acha ni confirm. Naweza angalia hapa saa hii. Niseme DV lottery, DV lottery registration start date has not yet been announced. What do you mean? Sijui imefunguliwa, by the way. Oh, I'm just asking. Okay, sijui. Ijafunguliwa bado. Hello, thank God nimekupata live. Kenyan culture. Vipi bro? Sema sema story yote. Leo freelance, freelance. Naona. Paying Canadian college fee. Ni nini exactly? Sijaget your context. Nimemiss any question before that. Ilikuwa nini? Juicy, Starbucks, MN. Which website are you talking about ndio kufika, bro? Ya green card ni ya gava. Hiyo itonga dvlottery.state.gov. Hiyo ndio official. Hakuna ingine, ni moja tu. Hizo zina hata huwezi fanya anything, ni scam. Kama ni anything ni scam. Umeona? So how much can you, okay, nimesema hivi, I can help with that. Muthoni, what can you help with? Hapo kwa immigration sponsorship. Oh, sasa hebu uliza Buda, we ulini inspire sana. So Muthoni G asema I can help with the sponsorship. So make sure una get in touch na, I don't know how to do this, by the way. I'm really struggling kwa nini, kwa it was kudo live kwa TikTok alone. Mudu both YouTube na TikTok. Niko na software itonga StreamYard. So StreamYard you bring everything kwa computer. But this is the first time I'm doing this on TikTok. So I don't really know what I'm doing. Alisema tu I'll figure it out as I go. Unaona? So MN residents, your kids have access to university. Okay, sasa green card application, juzi DV lottery imefunguliwa. You're asking a question. I don't think bado haijafunguliwa. Hello, thank God nimekupata live, paying Canadian college fee. Oh, so Canadian college fee ni cheaper. I think so. So something funny na me mwaga very, I'm very optimistic ama nini. Mu tend to believe, wacha nikuwe very careful juu nilisemaga hivyo nikakuanga nini, niingiliwa sana one time kusema hivyo. So mimi if I need something, siangaliangi how much it costs. That's none of my business. I'll pay you whatever you think it deserves for it. Unaona? Mwaga na hiyo attitude. It's a bad attitude. I don't recommend it. Don't try this at home. But if I need something, siangaliangi cost ya nini, ya kitu ni how much. Muangalianga benefit. Sawa. So if I want to do something, kama say kubuy camera, if I need a camera, nione kama iko na everything I needed, ndainunua. Unaona? Mostly mujua ukirekodi wase kama kwa interview na ile just good recording skills, ni poa kuwa na two camera setup. Moja iko straight hivi, ingine iko on the side hivi. So kwa live I can't really figure it out kwa sababu si control kitu ya live na kila kitu. But if I need two cameras, mu buy mbili, two of everything, two of everything, zile my serious. So sinanga cost associated na kitu nataka kununua. Musema what's the value I get from this thing. So kama nikiongea juu ya truck some time back, ilikuwa sijui ni 2 years ago, nisema truck ni 200,000. Wase walinitukana, wakanitukana, kisema sawa, unanitukana and I'm still making that money. So do I care what you have to say? I don't really care, kwa sababu you'll spend 300,000 kununua truck brand new. Hautailipa in the beginning, maybe itakuwa 5 years before you pay it off. Utakuwa labda unalipa 5,000 every month, but how much are you making? What's the outcome, the value from the expense? So ukisema you're always looking at a discount, sometimes uta lose things because musema hivi, if you really want to be rich, you have to act like you're rich. Kwa nini? Rich people pay for convenience. Sawa, utapata tikiti ya ndege from California to Dubai, UAE ni $2,000. Sawa, hiyo ni inaitwaje, economy class. Rich people wanasema, "I want to fly from Los Angeles, LAX, to Dubai," sijui airport inaitwaje huko, nimesahau jina. I've never been, never been. Ina take maybe 11 hours, but mtu mdosi anasema, "I want convenience." So kama na fly kwa ndege, I've never flown on a Airbus A380 plane before, atabuy first class, iko na private suite, ana bring you a lunch, breakfast, lunch na dinner, anapewa towel, he can take a shower for $10,000. Same flight, everybody's paying 2000. Kwa nini?
They value, wana value hiyo privacy na convenience. So if I want to have the rich people mindset, mi si rich hivyo, I have to start before I'm ready. Naona hivyo. Kama say I don't even know what I'm doing kwa hii live ya TikTok, but I'm just doing it anyway. I'm figuring it out as I go. Imezimika once, I'll just keep doing it until I figure it out. Do problem solution, problem solution. So hiyo ndio mindset point itafanya uta advance from where you are, from point A to point B. Ukisema you're always complaining about things every time, you will lose. Everybody else is moving ahead, unabaki nyuma. So hiyo ndio attitude yangu. Hebu turudi back to comments. Hii ni Q&A. Sitaki kuongea sana, by the way. I'm kind of like trying to like limit my nini. What about diploma in DV lottery? Ina exist kweli? Oh, Miss Lydia uko hapa. Ala. Nikuona. I'm asking, hebu tuone kama ni Miss nini. Nipe, wait. About hello, thank God nimekupata live, paying Canadian. What tunaongea kwa what tuna onanga kwa movie or vitu kama hizo. What about diploma in DV lottery? What's diploma in DV lottery anyway? Doesn't make any sense. Hey, I want to join trucking. You can join trucking. Ni uko wapi? Are you in America already? Kwa sababu ni federally governed. Unaona? Mi pia ningependa long format. Long format iko available, by the way. Iko kwa YouTube. Maisha States, same channel. Mwaga na okay, mufe, kama ujui, for the first time nakwambia hivi. Mu post videos random during the week. Schedule yangu ya kupost ni hivi. On Monday na post video ya random hivi kama nikidrive truck ama nikienda mahali, ile Maisha States. Kuna yani nago ile preference. People like when I'm driving around alafu ni record barabara, ni record streets. So mu do video. Sometimes I just talk ndio isikuwe too boring because I used to do it quietly. Watu penda ile commentary ya barabara. So I'll do a commentary Monday nikidrive around ama nikikuwa mahali. I'm always moving, kama mostly nikidrive truck. Wednesday ni video ya nini? Video ya moving ikienda mahali. Alafu on Friday mu post ile live ya Sunday on Friday. So my schedule ya kupost ni Monday, Wednesday, Friday. Alafu if there's anything kama sahii weekend, I can post an extra video here, extra video there, kama ni kitu inanid ile urgency. So I post on YouTube 3 times a week. Alafu na do live every Sunday. Sawa. Ya leo ni exclusive juu niko home leo. Nikataa job leo, nikataa. Waliniambia, "Hey Albert," no, I'm not available. Nikataa. Kuna snow nje. Nikataa kabisa. I don't want to go to work today. So nikasema, No, I don't want to do it." No. Nikawa niliuliza kila mtu akakataa. Wakaniuliza, nikasema, nope, hata mimi nikakataa. Pass. I'll be available next week. I'm already in a holiday mood. No. So ilikuwa hivyo. So long format iko YouTube. Utaipata YouTube. All the short videos naona kuna long format yake YouTube. I guarantee everything iko available. Sikudanganyi. Niko na kama over 100 videos nimedo za long format YouTube. Slowly, every once a week. So the last whatever, the last 3 weeks. Nini nini? Oh, napata tuka message hapa hivi. So hey, I want to join trucking. Oh, mimi pia napenda. Okay, hiyo ni long format Muthoni G. Ama udo long format wewe mwenyewe, I think you fanya hivyo. I can't even tell. I'm really trying to figure out how to use this thing kwa nini, kwa computer. Mutumia phone mostly. Thanksgiving ni lini USA? Ni this weekend. Ni kesho. Kesho, Thursday. Kesho. Thanksgiving. Kesho. Bro, aki nadai kukuja majuu like so bad na naweza kuwa tu na session ya one on one, please. If you want to get in touch na mimi, sijui nini happen na TikTok, walitoa namba yangu kwa system. So ukienda kwa my YouTube channel, upick any video, uangalie description section, utapata contact information. Iko na email, namba yangu ya simu, unaweza nipigia, unaweza text WhatsApp. Ukini text, mu prefer hivi, jiintroduce, uniambie how we met kama ilikuwa kwa live, alafu tuta pick conversation from that, alafu tutaendelea. So kuna namba iko dedicated ya hiyo story. So sione kama you're left out. Umeona? So I'm asking, I hope na get questions zote, sijui kama I'm losing anything. So what about diploma ya DV lottery? Hiyo ni diploma kweli? Sijui. No, si sponsorship, ni tech challenge unapata. I think so. I don't know what that is. Tech minimum requirement ni high school certificate. Kama KCSE, ndio hiyo basi. That's what it is. If your MN kids go to University of Manitoba, students loans from US follow you. Anyone? Oh man, ime refresh tena. Ime lose. Man, this is so fast. How do I make this work? Naiangalia vizuri. Ngoja tuone.
Abu Dhabi Airport. Oh, inaitwa hivyo. Your connection is unstable. Man, what's happening? Watu wacheza game? Sijui. Minimum required high school, alafu nini nyingine? If your kids go to University of okay, nishaisoma hivyo. Anyway, looking for anyone looking for a driver, I'm here. Your connection is great. We have switched to, okay, sasa. Anyone looking for a driver, I'm here. Also, any tour company, I'm available. Abu Dhabi Airport. Oh, sasa inaitwa hivyo. So nini nyingine? Share live, share live. I want to join trucking. I'm in the US. Kama uko in the US and you want to join trucking, huyu nani? Dennis Martin. Enda kwa truck driving school, get your CDL, alafu anzia hapo. That's what I would say. Sijui uko which state, lakini that's what you do. Kuna steps. You have to take the steps. Lakini ultimately, if you want to maximize your income kwa trucking, buy your own truck. That's it. Buy your own truck. No. The more una cut off middleman, the more money you keep. The more unaongeza watu middleman, the less money you make. Umeona hivyo? Buy your own truck. Na tuseme I don't have money, kuna mambo ya financing. Mi nimeishi na deni tangu nikuja States. Everything I have ni deni. So sione kama ati usikufe moyo useme, ah, mi deni muli debt. I'm telling you the truth. Deni ndio mu live naye. 100% deni. Nini napata ma message? Oh, hii ni email ya watu wa hiyo chuo. So where I will tell people to live within their means. First class na economy wote hufika same time. Nimu Andrew. Siongei juu ya, naongea juu ya rich people. They value their time. Najua hivyo. Musomanga books, by the way. Yani musemaje? If I want to be rich, lazima nikuwe na attitude ya rich people. Kwa sababu there's something they do differently. They are regular people, by the way. They are pretty regular people, most of them. Hata mushangaa vile wao vaa. One of my friends alikuwa Mwalimu Park Truck. Kuna video zake ya YouTube. Aitwa Brad. Yeye ni multimillionaire, by the way. Lakini vile yeye huvaa unaweza cheka. Yani kuna vitu ile the way he looks like, it doesn't really matter to them. Yani wako beyond hiyo kushow off, wako beyond. But wana value convenience. Wako beyond kushow off, but they value convenience. They will pay for convenience over anything else. Umeona? Sawa. So, where we tell people to live within their means, first class, economy, wote hufika.
Hello?
What?
What are you doing?
I'm doing live on TikTok.
I thought you were rearranging things and
Yeah, I did a little bit. I did a little bit.
Dang.
Yeah. What do you need?
Oh, it's so clean in here. I'm overwhelmed by the.
It's so clean. My goodness. Look at that.
Oh, wow, it's so beautiful.
It's beautiful.
I can get to the storage.
Yeah.
I'm sick.
Yeah.
I feel like bleh. I have to Yeah,
They can hear you. I'm using this microphone. Yeah. So please, don't say what you're not supposed to.
yeah.
It's not like a private conversation.
I didn't say it.
I have 154 people.
I'm not using my trucker language. I'm using my censored language.
Okay, don't use your trucker language. Your dirty trucker mouth. Don't use that. Okay.
The littlest and the biggest are upstairs on the top floor.
Okay.
I'm going to get them pizza, then I'm going to urgent care.
Pizza?
Yeah, they haven't eaten all day, and I don't have.
Okay, then I'll finish up. Okay, I'll finish up then.
I'm gonna go drive there, pick it up, bring it, and then go to urgent care.
Okay. Tell them to call me if they need.
So if he's chilling, I gave him the phone.
Okay, good. Just call any of my phone.
So if he calls, he has the purple phone. You know which one it is.
Got it. Got it. Got it.
I'm using coded terms.
Got it. Got it.
So if he calls, you go upstairs.
Unacheka poa.
You'll have to abandon them and empty chair.
Go, go. Oh my goodness. I'm not using a microphone. Go away, please. It's my personal conversation with valuable people here.
Okay, tell me, oh, I love you so much, my dearest wife.
Valuable people.
Please do this.
Yeah, whatever you do, I second that. Whatever that is, I second that.
Yeah, okay, good. That's like same as the most important person in the world.
I come on. I don't approve of that message. That's politics.
Hey, yes, you do.
I don't know. Anyway, tuendelee wase, tuendelee wase. Naambiwa kuna Hi, my cousin lost her mom in Texas.
I'll help you to open the door.
She needs help to send her ashes back home. She will appreciate.
Yeah, I'm here to got a problem.
I don't know what that is. No. Kuna story ya hii kutumatuma do through social media inaletanga noma kidogo. Au na kama una peddle do. Hiyo si mambo ya do sipendangi kuongea kwa hizi ma story au leta noma. Nishakuwa shut down siku moja juu ya hiyo story. So mtu akuavoid hizo story. So is dump truck better than semi truck business in terms of scalability? Guacamole. I think if you do over the road, makes more money than dump truck. I think so overall.
But if you have kids, you have a family, you want to be home every night, ni advisable to stick to dump truck because you're pretty much move fanya. I work maybe 50-mile radius from my house, basically. I'm always in town. I don't really leave the city. Actually, I just work within the city limits. Minneapolis and Paul, within the city limits. So because I want to be home for my kids. But if you have your own tractor, your own preferably reefer trailer, and you go over the road, you'll make more money. When the economy is doing good. But when the economy in a struggle, sometimes that's why people are parking their trucks. Umeona? Lakini dump truck ina stability because it's a construction season. Construction always happen. Who pays for construction? The government. So, no. So why is getting married hard in the States? I don't know. I don't know. So many things. Kuna so many different things. Finances. No, finances. Like me, my first time I tried to get married, it didn't work. Nili lose. The second time, this is what it is. So you make it work. Sababu kama value nasemangaje, kuna ile the end justify the means. I need to have kids, they need to have both parents in their lives. So kama kuna anything ina happen, ile I can control, I'll stick around as much as I can until they're old enough. But if I need to leave, imekuwa so toxic, well, I'm not going to be the one who leaves. I'll never give up on my kids. So the marriage ya mambo ni finances, by the way. So if you want to marry, I think most biggest problem ni finances. Because kuna history ya hapa States wasemangaje, keeping up with the Joneses. No, keeping up with the Joneses. Ile when your neighbors or your friends are doing well, better than you, you feel like you're being left behind. Sawa. Neighbor amenunua Tesla. Wewe una Tesla. Neighbor ame I don't really care. But musemangaje, sahii nimelearn, kuna vitu na learn over time. I didn't have this before. Musema if I need something, I just get it. Kwa nini? If I can afford it, I just get it. Ndio nisiwahi feel kama I'm being left behind. But sometimes the older you get, hizi material things zinaanza ku lose value. Sawa? Because now I think differently. I'm thinking about retiring early, retirement, old age. So most of my resources ziko focused on future things kama investments, zanunua stocks, treasury bills. Una study, you have to be in the environment to understand. Alafu niko na trust, niko na ile family trust ya watoi, niko na life insurance. Those are the things I focus on. Kwa nini? Vitu zita outlive my life basically and will make my kids' life better. So marriage mostly ni financial strains. Mtu anafeel kama I'm holding back on the things I should have. I don't want to hold back anymore. Hiyo ndio story moja na marriage. So musema please, ni mostly ni finances ndio shida. People wanna tag along back and forth because of finances. Unafeel kama kuna unfulfilled dreams. So musema before you marry somebody, take care of your finances. No, and take some financial literacy classes, understand. Kama nisemaje, because my first time your marriage I could work the first time, the second time nisemaje, I'm gonna make the rules. So kama sasa to wife nimesemaje, I know you have a degree, but what fits this family ni trucking. I will buy you a truck. So nilitoa pesa yangu personal, nikamwekea down payment, akanunua truck, akaenda kampuni yake. So nile sema ile selflessness. So I don't feel like I'm regretting it. Like there's nothing I need to do above watching my kids. So nikasema that's what I'm going to do. So she makes money, I still pay all the bills, at least majority of them. So siku hizi because she's making money, nimemcreate hiyo possibility. Now she lacks nothing. Mi nina truck, wife ana truck. Mu drive Audi Q7, wife ana drive Audi Q7. I have too many iPhones. Kama iPhone yake iPhone 15 ni 15 bado. iPhone 15 ndio hii hapa iPhone 15. Niko na iPhone 15, yako na iPhone 15. So she doesn't feel like she lacks anything. We have a decent house. Muambia if you want a bigger house, tell me, you will just ongeza hiyo pesa yako ya mortgage tununue a bigger house so you can help out with the house. Ile tuko I'm trying my best to go on the same page. Umeona? Ile it's not me, it's us. If I was a millionaire already, hata singesikiza opinion yake. I'll just be doing my thing na yeye ana catch up. Unaona? But hiyo ndio watu wako na ile pressure ile you want to succeed so hard, alafu you don't know because nobody teaches you how to do these things. So mimi, lucky enough, I don't read as much that I used to before, but when I was single, whenever I had time, I would read books. Juu niligundua kitu moja, I don't really know anything. Kusema ukweli kabisa. Unajua usemangaje, Neil deGrasse Tyson semaje, knowing that you don't know Ina open up the room for trying to learn something new. But when you think you know, that's when you stop learning. Unaona hivyo? So ikambia mambo ya marriage ni mostly ni finances. I would say the truth, finances is the story. So if your finances are right, you might be okay. You might be. No, it depends who you marry. No. Hiyo mi siwezi kuambia. I don't even know. Mi nilisema tu the second time I'm with somebody, I'll pay all the bills. Unaona? So for the longest time nimekuwa married for like nime married for like 11 years, I think, so far, because our oldest ako 11, 12, yeah, 12 years even maybe. So I pay for the mortgage. I've been paying for the food, namlipia simu, nalipa insurance yake. The only thing I don't pay for ni car payment yake, because hiyo ni yake, alichoose hiyo gari mwenyewe. But before I was paying for the family car, tulikuwa na minivan. So I pay for everything. Ndio nasema, okay, now that motivates me to work hard to provide for the family. Since I figure out doing trucking can make you more money, that's how I live my life. It's not the richest life possible, but it's good enough for the family. So ni ile kama anafikiria she wants to do something, yani she has what she needs on a daily basis, her own money, my own money. Nimwambia, if you get a job with the government in psychology, you'll make this much. Akatafuta job, akaambiwa, "Yeah, I'll pay you this much." Kaambia, you're better off chukua license, drive truck. So the money you make from the truck, you can pay for your education. Hiyo bado na struggle nayo, but I think she's getting there because now she's so used to making more money and she can't do without it. No, yani you make it work, sababu it depends when who wears the pants. Kuna watu unapata the woman makes more money than the man. Hapo yuko problematic if you don't really know how to survive in that environment. Lazima mkuwe pamoja, you have to be together as a team. Ukiseparate hiyo teamwork, it messes up everything. Sawa, so hiyo ndio marriage according to me. Hii si ati ni don't take my word for it. Mwonge from personal experience. So ukiniambia, "Oh, Albo, yes, that's not true," nakwambia, "But that's not my experience." Mwona hivyo? So that's why marriage ni kitu kama hivyo. Even the best under I can't pronounce the name. Thanks, bro. I appreciate talking about time to reply my query in inbox WhatsApp. Mike, hata sikumbuki nimereply mingi leo, hata nimesahau. You're welcome, you're welcome. Would you like to be featured on a newspaper article, Maisha States? Why? I don't know. Why? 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 Just some guy doing some stuff on a like a man cave basement. I don't know. What do you have in mind? No, tell me, tell me, tell me if it's valuable. I'm just some ordinary guy, by the way. Nothing big deal about me. Naongeanga tu the things I know. Hopefully zasaidia mtu. So if you think iko na hiyo value, maybe you can let me know what you want to do. Hey Al, sijasikia DV this year. Is the program still on? Ili stop juu kulikuwa na government shutdown for like a month. Maybe they'll reinstate it. Ama itakuwa inaenda I don't know what they're doing anyway. Ni administration taamua. Hi bro, I want to join trucking. Niko Texas. Huyu nani, Cliff, fanya hivi, enda kwa truck driving school upate license kwanza. Unaona? Don't just think about it, I want to. Just do it. Kwa sababu if you get a license, you're not losing anything. My wife alipata license 7 years ago. It took her 3 years to start driving, but she had the license anyway. Umeona hivyo? So get the license first. Toa ile obstacle, ile procrastination. If you want to do trucking, find a school, figure out how you're going to pay for it. Some kama una do, so I don't know, maybe sometimes you have to just graduate and upate job. Yani, if you're planning, just do it, do it. Don't think about it. If you think about it, you'll give your mind ideas. Unaona? Ideas. So just do it. No, just do it. Don't think through. Nime lose questions tena. What happened? Questions, man, ina nini, ina update so fast. Hebu tuone. Tuende back, back, back. Mpe attention please. Aki huyo si akasema natoka. Bro, I want to get in touch with you. YouTube, enda kwa YouTube channel utapata inaitwaje? YouTube channel kuna contact information huko. But ukinipigia ni text kwanza with your name, uniambie where we met. Kama tulimeet TikTok Live, uniambie we met at TikTok Live, alafu tuanze kuongea hivyo. I'll save your number, by the way. Hiyo ni poa. Ukinitumia DM TikTok naweza sahau. Juu ni DM I get so many. Who's calling me? Somebody's calling me. Which phone? Oh, that phone. Hiyo ni ingine. It doesn't really matter. Ah, man. Itakata live. I'm getting a phone call.
Yes, are you calling me?
No, Ify is.
If he's calling me?
Yeah, for some reason.
What?
Nia's awake.
Okay. I'm coming over. Just call the other phone, not that one.
Ify called you.
Okay, I'm coming up. Sasa wase, namaliza hizi swali haraka haraka. Sijui kama niko live. Imekatika. Tuone hivi nisemaje? Wadosi hawajali kuvaa kama sisi maskini tuna show off na hatuna kitu. Ni kweli. Just mute. Aki huyo mpe attention. Oh, hurt me. Hebu tuende mbali mbali, follow, follow, follow. Penda bibi mzae. Ah, hiyo penda kuninterrupt katika live. So mtu try kumtoa kwa nini kwa live. Mumwambia just go start your own live, itakuwa poa. Anapendanga hiyo story sana. That's why. Ni inside joke. She has thrown you off track. Kindly repeat. People are busy working in the States. Hi Albo. 3 million Kenya shillings in US. Is that rich or middle class? 3 million Kenya shillings, sijui. Someone JC, I'm not talking about Kenya shillings. Mimi nikiongea I don't even mention Kenya shillings, by the way. I don't even know why people come up with Kenya. I don't even know what Kenya shillings is anymore. Munge juu ya dollars peke yake. So mtu yeye ameamka inabidi niishie. Okay, thanks. Question, my goal has changed from making more money to networking with like-minded people. Bro, can you show? Is she awake?
It's okay now. Yeah, but it's okay now.
Is she sleeping again?
No, like she's just, yeah, she's distracted.
Playing? Okay. Okay. Slept again?
What? No, she's watching a video.
Watching? Okay, that's good. I'm winding down. Okay? I'm winding down. Watu hiyo niambia mtu ameamka ule mdogo. So, okay, bro, can you show us how to buy stocks and how it works in simple terms? I could, but I have to open my personal account, and that's something I can't really share. But ni naweza describe aje stocks ni hivi. Unafungua brokerage account kwanza. This is my brokerage account. Ni kama kuwa na Gmail account, sawa? So you log in. Suppose unakuwa kama Schwab. Schwab una log in your login information, alafu nini nini unafungua Schwab. Unaandika your name. Ni kama kufungua email address. You have an account. So what happens ni hivi, you link your brokerage account to your personal account. Mahali mshahara inaingia. So when you get paid, unaamua every month I want to invest $500. So una transfer $500 from your personal account to your brokerage account. Simple. Kama ni automatic payment. Then unaingia kwa brokerage account unasema, okay, what do you want to purchase na hiyo 500? Maybe you want S&P 500, 200. Alafu taka maybe government bonds 100. Una diversify. That's how you do it. Una diversify to boom, boom, boom. Ukimaliza next month, you do the same thing. Suppose kupata money kama mimi, when I get extra money that I didn't really have any plans for, mutupa huko bado. Kwa nini? Kwa sababu investing is my future investment, si present. So if I get extra money, naitupa huko bado. Because now priorities zangu zimechange. I'm thinking about stocks and retirement. Because niko self-employed, I'm better off investing in stocks. Juu mi sina ati for 1K ati niko na job, my employer matches. I'm self-employed, so my business pays me. So that's how you do it. Briefly, unaona, stocks. So kama uko Kenya, I don't know the recommended brokerage account ni gani, but kuna dem mmoja nimesahau jina yake, alikuwa kwa Iko Nini podcast. Ali explain better than I could from Kenyan perspective. But kama uko US ni very simple. Kuna Charles Schwab, kuna Fidelity na kuna Vanguard. Hizo tatu. Kuna zingine more, but hizo tatu ndio the main. Ile mjua zimekuwa na longevity. So you just transfer your money here inaingia kwa shares, then una distribute evenly to all the stocks you want to buy. Kwa sababu stock is a piece of a company. So kuna ile S&P 500 iko na the Fortune 500 companies in America. Ukinunua hiyo utakuwa sawa, unaona. Kama sahii most of them are not doing well, but it's only a matter of time zita improve too. Ni sijui nini happen kwa economy sahi. Very few companies zina hold the whole economy ya America. Nvidia, Apple, Facebook, hizo za AI. The rest are doing terrible. But it's okay, juu ni long term deal. Umeona? So bro, how can you okay, say ni hivyo. Muthoni G asemaje, I'm okay or am I doomed? Muthoni G, about what? Why are you doomed? Is getting equity on your home house a positive thing? Yes, it's a positive thing if the equity you're getting from your home in towards a cash producing asset. If you're just spending it, you're in a waste of time. You can get the equity out of your home, Alafu invest in buying another rental property which itajilipa ama itakuwa na long term, it depends. But musema overall, basically focus na cash flow, cash flow, cash flow, cash flow while you have the time and energy, because when you're old, your cash flow will pay you while you do nothing and rest. Naona hivyo. So if you get equity from your house, make sure ni cash producing assets. Like whatever you take out, you're able to pay it back and even add to it. Hiyo ndio mzuri. But if you're just taking it just for fun, terrible idea. No. That's how you end up messing up your finances. Ndio hivyo. So it's getting equity on your home. Ndio hiyo. If you had a Kenyan lady that passed while at work, she fell and was brain dead. If you heard of, oh, 6K, I haven't heard of that. Sikusikia hiyo kabisa. Smart way of living. Uko state gani? Minnesota. Minnesota. Niko Minnesota. Si Minnesota, ni Dakota Drive, Minnesota. DJ Voice, vipi vipi bro? Kapoa kabisa. Leo nimekuwa na Wednesday session, no, midweek. Imekuwaje leo umekuja live weekend? Niko off kabisa. I'm off today. No, holiday. Leo uko indoors. Yeah, niko snow. Snow, so it's really hit your area. Hapa pia it's cold. Yeah, kuna snow leo. Niko indoors mbaya. No. I'm staying warm. I'm drinking what? What do I drink? Sikunywangi alcohol. I don't have time for alcohol anymore. That's another story. We divorced. We divorced a long time ago. Na alcohol. So they run local. Hebu tuone hivi. You're both trucks drivers. How do you manage with the kids in the picture? My mom, heart Jambi. My mom ako hapa. My whole family iko hapa hivi. So I pay my mom to watch my kids for her time. I compensate. Si pay, I compensate her. Akiwachukua, nambuyia fuel, namjazia tangi, namlipia insurance, vitu kama hizo. Hizo I help her out. Naona. Si eti ni I pay ile tu because she drives a car around na make sure kuna ile pesa ile ya ku take care of my kids. That's what we do. We family, family. Naona. Keep the money within the family. So today is Thanksgiving Eve. No hurry for work. Yeah, that's true. That's true kabisa. So that's what we do with the kids. I brought my mom over. Mi kuja hapa States, my first objective, bila kudanganya, was to bring my parents over and possibly my brothers and sisters too. So my sister alipata green card kivyake, my brother alikam kama shule. But because I was here, I hosted them in my house. I rented a big house and we all lived together for 2 years. Then wakahama wakaniwacha. I felt so bad, but people actually move on. Then when they moved out, then I felt so good because I had so much money left over every month. It was very expensive. But it depends what your goal is. Useme, "Oh, I don't know. I don't know what to do." Is she up?
What?
Oh, you're back?
Did you what?
You're back?
Is she sleeping or what?
No, she's watching something.
She was fussy.
She's okay. So sawa, so ndio hivyo. Leo nina watoi bana. I'm home na watoi. So my aunt alinishow wasirudi. My aunt alinishow wasirudi. Wasirudi wapi? Hebu tuone. Let me get the context. Wow, wise move. You just got me thinking. Thanks, bro. Yeah, fanya hivyo. Yeah, keep the money within the family. No, I appreciate. Mi najua ile time nikiishi na maparo, they used to complain a lot about me. They never understood that whatever I was paying every month ilikuwa a lot of money. Then they moved out. 2 or 3 months, I realized, oh my goodness, it's so expensive to live here. They wanted to move back. Too late, too late. Tuta celebrate. Woohoo, party, party. Ilikuwa hivyo, I was so happy when they left. Ilikuwa, all of a sudden I had more money. So, I mean, but it's good though. It's good to have family around. My mom, she lives like three blocks, five blocks away. Naona. Mi naishi East Street, kwa sababu 1, 2, 3, 4, 5 wanaishi huko. Not so far. Kama 1 minute, 1 mile away. Naona. 1 mile ni how many kilometer? One point, ah, man, sijui hesabu. Ni kama almost two, 1.5 1.6 kilometers away from hapa hivi. Ni 5 minutes drive, by the way. Ni neighbor tu hapa. Si mbali sana.
Yo, I'm taking off again. She should eat. She's
Okay. I'm winding down.
Okay. Pizza's on the living room couch.
See ya. Bye.
Bye.
So my aunt wasirudi. Wengine wanasahau parents.
Don't take too long to wind down.
I'm winding down. Come on. Come on.
I know you.
Yeah, you know me.
It's not a Minnesota goodbye.
Yeah, these people are so much fun, you have no idea. You have no idea. These are like really fun people to hang out with. Si ni kweli au si ni kweli? I know your story. So how long? Anyway, so go to upstairs. I'm still in the house, lakini 2-year-old needs attention. So it's true, you guys are so much fun. There's so much fun. The movie live, too, I don't know how to do this. They move upstairs. Anyway, tuendelee tu. So, hi, my two sons, age 17, are traveling to the US, Washington, New York, and Boston. It's a school trip. Oh, let them come over. You kwanza ni mpoa kwa sababu that's what I told my friend too. One of my friends, my childhood friend. Hata si childhood. Yeah, watoi wake ni watoi wangu. Hata sijui mbona amekataa kunipatia watoi. Amekataa. Yani amekataa, yani anasema tu, "No, let them get a degree for." Ambia, listen. Aitwa Mnesh. Mnesh, maze Mnesh. Your kids are my kids. Kumbuka mimi ndio godfather. Inafaa wa bring hapa hivi waingie chuo na mimi. You don't trust me? You can trust me, man. Juu yeah, yani watoi wake walikam kuvisit when they were 16, 15. So wakishakuwa 18, hiyo ni travel history. Unajua ushapata visa once. Getting the second time ni very easy. Nikaambia, "Send your kids over." Amekataa bado. Unaona, he's being stubborn. Sijui kwa nini. Those are my kids too. Ndakam anyway, mi ndio godfather wao. Amekataa kabisa, unaona, amekataa kabisa. Anasema tu, "Wacha tu amalize degree moja." Naambia, "Dude, wacha mchezo." Anyway, namwachia tu kidogo. I can host them. I don't know, I can host them. So how long have you been in the States? 2007 to date. You know how many years? 2007, February. Itakuwa February next year, 6, 19 years, 18, 19 years. Long time, man, long time. No. My oldest kid, karibu afike 18, almost. So long time, long time. Ako 15, 16 hapo. So that's how long I've been. So if they're visiting, that's really good. So but what else? What else? Tell me hapa it's tell them hapa US it's a shared responsibility and parenting is a coordination thing, balance and jobs. Yeah, that's what you do. You make it work. No. Trucking iko na age limits for ladies. No, you can drive as you can drive. What are you asking? How jambi? Imagine if you have your own business. Acha nipatie ile kitu, the best example. If you have your own business, is there age limit for having your own business? No, there's no age limit. You work until you're sick of it. No. Then you retire and whatever happens after that. No. Ibu sema waishe, yes, but utafanywa evaluation nini hiyo? I have two sons, university in the States. Do you accept Kenyan certificate? Yes, they do. Utafanywa evaluation. You'll send your papers. Kenyan education equality. Msiwache kujidoubt bana. You in the best country in the world. No. UN iko Kenya. You kidding me? Unajua education ni noma sana. No. So ni hivyo. Wacha kujidoubt bana. Degree ni muhimu ya Kenya. Niko Qatar. I'm coming. Thanks for the information. McKnight, Mark McKnight. Yeah, just come over. Appreciate your time. Good night. Wasaa kulala. Following the hosts, Uncle Wamaju. I don't know if you answered my question. I had a phone call. Is equity a good idea? Asemaje, is equity a good idea? Your house. I think I answered the question. Ama ni hivyo. Nimesemaje? Nimesema ulisema if borrowing is using your equity. Ah, man, I just answered that. So I think you're making me repeat the whole thing. I'm so sorry you had a phone call. Anyone with Zelle to pig a business? To pig a business. I don't know who has Zelle. Niko Dubai, I need an employment visa. If you know how to get it, musamanga hivi by the way. Okay. Acha nikuwe accurate. Okay, suppose unasemaje hii itakuwa the last bit alafu niende. My kids need to eat. So semanga hivi, what's your YouTube channel name? My first time huku. Inaitwa Maisha States. Maisha, kama TikTok tu, Maisha States. Nilikuwa na link TikTok wakaitoa. Walisema tu, "No, you can't have this competition, whatever." So I don't know what happened. Walitoa. Maisha States. Iko na random videos, but the one you want to focus on, hii talking head, inaitwa Man Cave Talk. Hapa ni man cave. This is the man cave. No, I'm in the man cave now, headquarters. So kuna studio A, studio B. Hapa ni studio B. It's just a basement. Alafu let me try kuimodify. That's what it is. Maisha States YouTube channel.
And I subscribe, by the way. Niko na kama I need 500 subscribers, then I'll give away a camera, just in case. I'm giving away a camera. Nimekuwa na hiyo promise for 3 years, by the way, haijaifika, but it's really getting close now. Now I'll give away the camera to somebody. Lazima uko Kenya though, na wewe ni content creator. I'm not the one going to decide, mta decide. But hivi, okay, the best thing, one of the biggest problems kama uko Kenya unakuja States, number one ni green card, number two ni as a student, number three maybe ni visiting, B1, B2. B1 ni business or pleasure visa. You can come and visit. So hizo ndio requirements zile at least najua zile most common. Kuna green card, hiyo ni immigrant visa, you come in to live and work in America. Kuna student, you're coming as a student to come study for 5 years and you go back to your country. Number three ni visiting. You have like 6 months to visit and go back. So musema hivi, if you have the means to visit kako Kenya, do it. Kuja hapa vacation, chukua visiting visa, kuja usafiri, kuja uone Maisha States, Minnesota, enda Texas, enda Iowa uone DJ Voice, enda Colorado uone Kenyan American Home. Who else do I know? Enda Texas, kuna watu kadhaa Texas. Enda East Coast, enda uone watu, alafu urudi, alafu useme, "I was in US, nikaona nikarudi." Uliza swali one month hivi, utravel travel, urudi, then you know what you're doing. Alafu urudi and decide, okay, do I really want to move there after? Kama uko na do. Kama una do kabisa, kama mse ako Dubai, Middle East. Dubai ni very simple. Most of my friends walikuwa Middle East kwanza, 6 years, 7 years. What happens ni hizi requirement ya visiting visa au angalianga three major components. Number one, hata nitafute nikwambie nisisahau anything. Naona visit visa requirement ni gani? Ngoja nione. Auliza nini? I have to look it up nisi miss. So kitu ya first auliza hivi ni ile, hebu tuone, three things, three things, secure, three things, three things. Naona hivi. So ni hivi, au sema hivi, number one, if you're visiting America, do you have a job? Number one, yes, I do. Kwa nini? So if you have a job, that means you're making money already. Okay, you have a job. Number two ni ile, do you have family ties? Family ties ni ile uko na nyumba, uko na business, nini nini, unaendelea. Alafu number three ni gani? Do you have travel experience? So do you have a job? Do you have family ties kama property, watoi, kila kitu? And do you have what's the last one? Do you have a travel history? You're number three. So those are three requirements. I'm breaking them down. I'm making ile kama hii book itwaje? What's the title of this book? The Dummy's Guide to Start Your Own Business. Ndio hii book, sawa. So hii ni The Dummy's Guide to Get Your Visit Visa. Number one, you need to have a job, you need to have money, you need to have family ties. Number three. Done. Sawa. If you want to get a visit, it's not that hard. Mara mingi watu wana kutafuta visa, una apply embassy, hauna job, hauna do, alafu sema, "I'm crossing my fingers na nimeenda kwa church, nimeombewa prayers, the pastor alilay down mkono kwa my sema, you are going to get a visa, amen." Alafu ukaenda, alafu you think that's how things work. Unafika pale, ule msee hata hana time na wewe, akona 2 minutes ama 1 minute. "Have you traveled before? No. Do you have a job? No." Hata before mwanzo tatu ushakuwa two strikes, two three strikes, you're out. Sema, "Oh, but nimelipa pesa, nimeomba, nime nini." Disqualified. Unarudi home unakuwa stress vibaya, unakuwa na depression. Hii America hii, unakama unawatch Maisha States, huyu albo alikamingiaje States? Green card, nangojea green card. Green card ni once a year, by the way, 12 months, sijui 10 months before ifike. It's a waste of time, utakuwa depressed bado. Musemanga hivi, if you're already in the Middle East, my goodness, hebu imagine how many requirements umemeet kuget visit visa uko Middle East. You have travel history. Wewe ni Mkenya, ulitravel, whoop, Abu Dhabi airport, whoop, back Kenya, whoop, Abu Dhabi, passport imedecoratiwa. So usha meet requirement ya travel visa. Okay, unaishi Dubai, Middle East, uko na job. Oh man, uko na job. Because you have a job, uko na do. Enda kwa American Embassy Dubai, ukuje kuvisit America for hata one month, alafu urudi, alafu uangalie options zako. Because umpata visa the first time, hata during your visit unaweza get admission ya shule, hata unaweza get scholarship. The next time ukicome, unapata umpata scholarship na umecome States na scholarship. Umekuja hapa kama student, that means you have 5 years kuestablish everything. Good. So kama uko Middle East, you're halfway in, usha meet all the requirements. Kama uko Kenya hujai make any move, Maybe your first move should be when the Middle East. Mahali kuna job, you're going to work in another country. Uko na do, uko na travel history, na uko na ties because you have a job there, you live there. You left your home to go work. Hiyo ndio requirement. Musa mangaje, you find the benefits of doing this thing ndio hizi, alafu unaangalia requirements, alafu una reverse engineer the whole process. That's how you do it. Albert akununua truck. How much is a truck? 320,000. My goodness. US dollars. See Kenya shillings. We don't use Kenyan shillings here. How do I get a truck? Unaangalia, okay. Three, okay, so I need to buy a truck. Oh, we need a down payment. Okay, how much is that? 20%. Average 20%. What's 20% of 300,000? Reverse engineer. 100,000 ni 20,000. So 60,000 plus interest 80,000. Okay, I need 80,000 to buy this truck. Save 80,000 and go buy truck. What's your truck payment every month? 5,000, 60 months plus interest. Okay, and I pay truck for 5 years. How much do you make when you drive the truck? About 25,000 a month. To expenses, to kila kitu, can I live off this for 5 years? Yes, I can. Then you do it. Ushapiga research. So that's how you do things. Ukisema ati naomba tu Mungu, alafu umekaa chini, you're lazy. That's not how things work. Your prayer itakuwa inaenda na hit ceiling, narudi back. Unapata ile message kama ile ya website ile, the website is not available, 404. Prayers are not answered. Why? Because you're not doing anything. Kama uko Kenya, enda Middle East. Hiyo ni travel history, hiyo ni job security, hiyo ni money. Sawa, then come and visit. Kama unione, Albo niko MSP toka Minneapolis St. Paul International Airport. Kama unipick, I will pick you. I'll be so happy nita make video na wewe. Alafu tuangalie option, alafu rudi tena. The second trip usha establish kile kitu unataka. Hiyo ndio cheat code. Ukingojea green card, it's like you're throwing dice to the wall and hoping you win. No. Si guarantee, by the way. Best yangu aitwa Paul, alikuwa Dubai Middle East, Dubai Middle East karibu 7 years. Paul alikam hapa hivi one year, exactly one year akapata license. Ni mtrain. Sasa ana drive truck. Siku hizi mpigia simu, "Hey Paul, ni aje, nimekwama." Ako na idea. Yeye ndo ananisaidia sasa hii, unaona. Na amekaa hapa hata ako almost 2 years sasa hii States. That's what you do. Kama uko Middle East, uko na all the requirements ya visit visa. You just don't know that yet. Alafu unauliza maswali kila siku, nifanye nini? Kama uko States already, you want to get a license and get trucking, enda to trucking school. Chukua loan, by the way, chukua loan. Me, everything I have ni deni. CDL ilikuwa deni, truck ilikuwa deni, hao ni deni, watoi si deni. But ni deni. Naona, just know how to leverage credit to build wealth. Hiyo ndio trick, by the way. Naona. Na ni free gift hii. So some of these things I'm telling you, I had to pay to learn how to do them. Mi napatia for free. Na hata mnipatie do, ni free. Na bado wasee wanalenga hii story. Naona. Rant yangu imeisha. So tumalize, alafu naenda kuangalia watoi, by the way. Acha nikaangalia watoi. Naona hii ilikuwa bonus leo. Tuta meet on Sunday. So please go check on the children and come back. Wanakula pizza, wanakula pizza. I'm in England. Can I try? Yes, England. You're already in England. Same thing. Kuna travel history, you have a job. If kama unatembea na Kenyan passport na uko a foreign land, usha meet every requirement ya kutravel as a visitor. Please, kuja hapo for vacation. No, ujione. Uone kama can you live here or not. Kama uko Kenya bado inabidi uende huko Middle East. Na Middle East ati watakusumbua na visa, unaenda kufanya job, you're going as a ni job unaenda kutafuta. Ina make sense kabisa. Stop asking questions. Enda Middle East kwanza. Kama uko Middle East, you're halfway in. How many times am I going to say this? Nimefundisha hizi vitu na Paul, by the way. This is not my information. I'm just regurgitating what my friends told me. No. Same thing. So tuangalie, I have to go check on the kids. So create credit to build wealth. Wacha sasa ni clock in. Sasa, Mr. Cooper. Thanks. Something ads just came across this page, sahi. Davido. Thanks, something. Late 40s now. Me too. I'm 40. I'm over 40. Old man right now. That's what I'm going to get your stocks, retirement, saving, life insurance. Because I know I've lived most of my Anunnaki life. My Anunnaki life is Nibiru. No, hiyo story ya Samaritan, ile ya creation. Mu believe hizo vitu, by the way. I believe them. They're so logical. I believe them. No. So, kutuma watu usulubu Middle East. Utumwa. I don't know what that means. What's your estimate cost for visiting as a tourist for around a month? I don't know. Utaishi cheap. You look for cheap hotels. No.
Unasema big hotel alafu kwa cheap hotel. Wewe pata visa kwanza, hiyo utafigure out. Maybe you'll get a friend utaishi kwa hao yake for free. Who knows? Ni vile tu mimi niko na watoi hapa. Kama ningekuwa single, akia nani? Ungejua tu. Naona. What's your estimate cost for visiting as a tourist for around a month? I don't know. I don't know. Honestly, I don't know. I've never visited. I live here. No, ni different. Housing yangu ni permanent. So very true, my brother. Come here after working Middle East. Unaweza pata job offer ukiwa on a visit visa? No. Sababu kuna requirement. Kupata job lazima ukuwe na makaratasi, social security, your permanent residence or American citizen. So anything else ni maybe do, na kusema unless you came here with a work visa, you're not allowed to. Utaharibu records zako. They keep records here. Utakuwa banned for life. Don't do that. No. Stick to the rules. No. How will I get in touch with you? I'm seeing light here. YouTube, Maisha States, contact information iko huko. Text me first. Tell me how we met. Then tutaongea. Get me a 53 drive in MSP. I get you. You want me to get you one? Can you work as a student though? Within the campus. Within the campus. Within the campus. Which is the best company to invest in stocks? Musema buy a basket of stocks kama S&P 500. Ukikuwa kama uko Vanguard itonga VOO. Kama uko, nimesahau hizo jina zingine. Kuna macodes za hizo jina. Just buy a basket alafu diversify. Nunua real estate investment trust kadhaa, nunua ma bonds, yani diversify. Ndio hii kidunda hii inashikilia hivyo hivyo. Juu ni long term. Invest ni long term. 10, 15 years from now. Unaona? Which is the best company? Ebu ni advice saa hii niko Germany. Is it okay for me to relocate to the US? Teddy Muchendu. I mean, if you want to, but you remember, lazima uanze kama visitor. I don't know what your status in Germany, but come and visit. Come visit first. Naona, kuja vacation. Kama ule Ruth Kim, kama Ruth Kim ako Germany. Alikam kuona mama yake Seattle, akarudi. Nikamconvince, but she's not convinced yet. Sasa akabaki iko Germany. Come and visit, naona. Ebu ni advice, so ni hivyo Germany. Okay, let me relocate to US. You come visit first and see if it's better. Hapa healthcare si free unless you live in the great state of Minnesota. Naona hapa tuko na free insurance kidogo, at least cover most of its states nasaidia. But other states, live in rich states, si poor states. Naona preferably blue states ndio rich. I work in Dubai. I want to relocate to America. Come visit. Naona, come visit. The New York Times just exposed the enslavement of Kenyans in the Middle East via Ruto Usulubu. Yeah. Just worry about the news and don't do anything about. I'm telling you, man. Mimi, do I experience racism? Sahi sahi as we speak? Yes, I do. By the way, yes, I do. 100%. But does that stop me from making money? Absolutely not. Be racist towards me, but don't mess with my money. That's what it is. No. So nikivisit nini itakuwa different? Utaona, utajionea, utasema, yani kuja, you live in Germany already. Kuja kama sasa hapa Minnesota, iko na so many Germans here. Maybe it's the same thing, but hao wamekaa hapa sana. My wife origin yake ni German. Yeye ni third generation immigrant German. Kuja hapa hivi, jionee, hata kama ni 2 weeks, jionee uone, okay, traffic inaenda hivi, life inaenda hivi, ongea na watu wakwambia ile ground game, uone vile wako busy, alafu uone kama is this a place I can live? Uko na travel visa. Ukisha qualify the first time, you can come back again next year. Uza come World Cup the year after. What, are kidding me? Kuja World Cup basi. Kuja uvisit World Cup. Kuja uone semifinals 2026. Umekuja, naona which city? Atlanta? Atlanta ni black heaven. Unapata the richest African Americans wanaishi Atlanta. Do that, naona. Kuja uone, kuja ujione. Juu kuna job, kuna everything needed. Kama una hiyo job enough, save for it. Naona, it's worth it. Mi vitu mob nimeget ni sacrifice. Siwezi kuwa na hold iPhone 15, ni 15 by the way, si 17. Hivi for free. Nimework hard kuget hii iPhone by the way. Vitu kaa hizo. DJ system hapa nyuma, nimework hard kuget hizi vitu. Ukienda hiyo trajectory ya ku succeed in life, somewhat, that's how you get lucky, by the way. Luck si ati ni ile ati things just fall on your lap from nowhere. Green card nili apply. I didn't get lucky nika win green card. I had to apply first kukuwa lucky. Ndio definition moja, I don't know who said it, mui quote kila saa. Hiyo sema luck is when preparation meets opportunity. Hiyo ndio luck. You have to prepare, then opportunity arises, then you get lucky. Mi get green card because I applied for it, nikasahau. Ikani surprise. Umeona? So luck is when preparation meets opportunity.
You're not going to get lucky by doing absolutely nothing. If you do get lucky by doing nothing, chances are you will blow it. Juu hata hujui kitu ya kudo, you don't even know what you want to do. You will blow that chance because you've never prepared for that. Ukiwin lotto sahi lottery 300 million, you'll be broke in 7 years from now. Why? You never prepared for it. Luck is when preparation meets opportunity. So lazima ukuwe proactive, si reactive. Na sound kama motivational speaker sahi. Anyway, I no do that. That's how I think in my head. I have to remind myself, hey, you dumb Albert from Italy, do these things or else what? Najiambia hivyo, I charge my mind. Electricity. No, I have to remember that. No. So nakuanga hivyo, mi sinanga price tag. If I need to come to Dubai for 3 weeks, I'll come to Dubai for 3 weeks. Oh, how much is it gonna cost? I have a credit card. If you exceed, I'll use my credit card. When I come back, nasema I regret I went to Dubai, spent more than I needed, then I had to use my credit card. Now I know. No, nalipia ujinga yangu, nalipia ujinga, gharama, nagharamia ujinga. But guess what? Did the experience change? No, I got my experience. Mwona hivyo? Juu kuna msako Kenya hajui kitu ya kufanya, sema tu ana complain. Live ended again. Oops, sorry. Gotta go now. Sawa se. Peace. Peace.